I come behind no gift. I come behind no gift.
God's word is my reality. I am what he says I am.
I function with ease in all of his gifts.
The one that bears fruit, he will purge and prune so that he bears much more fruit.
I come behind no gifts. I come behind no gift. I function with
All over this place.
Asante kwa sababu ya roho kwa eneo lote hili.
Thank you for the spirit of joy
Asante kwa sababu ya roho ya furaha
filling our hearts.
kujaza mioyo yetu.
Thank you for the spirit of joy
Asante kwa sababu ya roho ya furaha
filling our lives.
kwenye maisha yetu.
Oh, thank you, Jesus. Oh. Oh, thank you, Lord. Woo, glory. Thank you, Lord. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
We worship your name.
Tunakuabudu Bwana.
Thank you, Lord. Woo! Glory! Woo! Thank you, Father. We worship your name.
Tunakuabudu Baba.
We thank you. Oh, thank you.
Asante Baba.
Thank you for joy all through this conference.
Asante kwa sababu ya furaha ya roho.
Ah. Glory! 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 Woo! Woo! Glory! Glory!
All right. All right, grab someone's hand and say, let's do this together.
Mshike mkono, mwambie tufanye pamoja hii.
Let's do this together.
Tufanye hii pamoja.
Let's do this together.
Tufurahi pamoja.
Woo! You know, we pray together. You know, we we pray together.
Tunaomba pamoja.
You tell someone, let's pray together.
Tunaweza kusema tuombe pamoja.
Then you pray together.
Alafu tunaomba pamoja.
Now, let's laugh together.
Tunaweza tukafurahi pamoja.
So someone said, let's laugh together.
Tunaweza tukacheka pamoja.
Woo!
Tucheke pamoja.
Yeah! All right, grab someone's hand and say, let's do this together.
Mshike mkono, mwambie tufanye pamoja hii.
Let's do this together.
Tufanye hii pamoja.
Let's do this together.
Tufurahi pamoja.
Woo! You know, we pray together. You know, we we pray together.
Tunaomba pamoja.
You tell someone, let's pray together.
Tunaweza kusema tuombe pamoja.
Then you pray together.
Alafu tunaomba pamoja.
Now, let's laugh together.
Tunaweza tukafurahi pamoja.
So someone said, let's laugh together.
Tunaweza tukacheka pamoja.
Woo!
Tucheke pamoja.
Yeah! Oh, Jesus.
Oh, we give you praise. Yeah. Glory. Glory.
Tukufu.
Glory.
Utukufu.
Glory.
Utukufu.
Glory. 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 Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Oh, Jesus.
Asante Yesu.
You have many reasons to laugh.
Kuna sababu nyingi za kufuraha.
You have many reasons to rejoice this morning.
Kuna sababu nyingi za kucheka na kufurahi.
Take your eyes off what brings you pain. Take your eyes what brings you pain.
Ondoa macho yako kwenye kile kinachokuumiza.
Take your eyes what brings you fear.
Achana na kile ambacho kinakupa hofu.
And let your mind be on his word this morning.
Akili yako iwe katika neno lake asubuhi ya leo.
Let your mind be on his power this morning.
Akili yako ihamie kutazama nguvu zake asubuhi ya leo,
And so you have many reasons to laugh.
ili uone sababu nyingi za kufurahi, za kucheka.
Because the word of God is working.
Kwa sababu neno la Mungu linatenda kazi.
The word of God is working.
Neno la Mungu linatenda kazi.
The word of God is working.
Neno la Mungu linatenda kazi.
The word of God is working.
Neno la Mungu liko kazini.
The word of God is working.
Neno la Mungu liko kazini.
The word of God is working. Yeah! Thank you, Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Lift those hands and bless him this morning.
Inua mikono yako juu, mbariki Bwana Yesu.
Bless him. Do you know how to sing and laugh?
Unajua ule wimbo wa kuimba na kufurahi? Kuimba na kucheka?
You know how to sing and laugh?
Imba na kucheka.
Because the psalmist said he filled our mouth with laughter
Asema amejaza kinywa changu na kicheko
and with singing.
na kuimba.
So you can sing and laugh.
Kwa hiyo unaweza ukaimba na kucheka.
So sing and laugh.
Imba na kucheka.
Help us. Help us to sing and laugh.
Imba na kucheka.
Sing a song and laugh with it.
Imba wimbo na kucheka.
Teach them what to do.
We are singing,
No, no, any song.
Sio hiyo.
Do you know you deserve the glory? You deserve the glory. Sing it and be laughing. You sang it last year, I remember.
twakupa utukufu, heshima, twainua mikono yetu,
Hold on, let me teach you. Let me sing it in English so you get it.
Ngoja nikufundishe, ngoja mimi niimbe.
You deserve the glory.
Naimba
The honor. Lord will lift hands in worship.
unaimba huku unacheka.
heshima, twainua mikono yetu, twatukuza jina lako. Nguvu,
You are great.
Wewe ni mkuu.
You do miracles. You do miracles. You do miracles.
Unatenda miujiza.
You do miracles.
Unatenda miujiza.
There's none like you.
Hakuna kama wewe.
You are great. You do miracles.
Wewe ni mkuu na unatenda miujiza.
Oh, Jesus. Thank you, Lord. You do miracles.
Unatenda miujiza.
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 You are doing miracles.
Unatenda miujiza.
You are doing miracles now.
Unatenda miujiza wakati huu.
You are doing miracles now.
Unatenda miujiza wakati huu.
You are great.
Wewe ni mkuu.
You do miracles.
Unatenda miujiza.
We have to find a way to start.
Inabidi tutafute namna ya kuanza kipindi hiki.
How do you normally start a session? You pray or something?
Tunaanzaje kipindi? Kwa kuanza kuomba kwanza au?
You pray, right?
Kwanza. Sijui.
We have to find a way to start.
Inabidi tutafute,
We start. We have to start.
lazima tuanze.
Who can come and start for me?
Nani atakuja kunisaidia kuanza?
Who can? Who can?
Ni nani?
Oh. Oh Lord, we worship you this morning. Hallowed be your name. You do miracles. You are doing miracles.
Unafanya miujiza, unafanya miujiza.
Yep.
Ndio.
Yeah. More than one person, two or three
Mtu mmoja, wawili, watatu
have been discharged from the hospital
ambao wametoka hospitalini
because he's doing miracles.
kwa sababu amesumbuliwa hospitalini kwa sababu anafanya miujiza.
Yeah. Yeah, discharged from the hospital
Wanatolewa hospitalini kwa sababu anafanya miujiza.
because he's doing miracles.
Mungu anafanya miujiza.
He's doing miracles.
Mungu anafanya miujiza.
Someone else Someone else is going for a checkup on Monday.
Kuna mtu anaenda kuchukua vipimo Jumatatu.
Another one tomorrow.
Kuna mtu mwingine anachukua vipimo kesho.
And you laugh about that now.
Hebu cheka kwa ajili ya hiyo.
Let me say it again. You're meant to go for a checkup.
Unatakiwa kwenda kuchukua vipimo.
You were going to see the doctor again for an appointment.
Unataka kumuona daktari tena kwa ajili ya vipimo.
One tomorrow, another one on Monday.
Kuna mtu mwingine ni kesho na mtu mwingine ni Jumatatu.
And if I didn't mention your own day,
Na hata kama sijataja siku yako,
you can still get into that flow.
unaweza pia ukapokea muujiza wako.
If you are the one I'm talking about,
Kama ni wewe nazungumza habari zako.
laugh about it, laugh about it, laugh about it, laugh about it, laugh about it.
Cheka. Yeah. Cheka, cheka. Cheka.
Nothing to worry about.
Usiogope chochote, hakuna cha kuogopa.
Nothing to be scared about.
Hakuna cha kukutisha.
Yeah. Glory! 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 Woo! Glory! Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Maybe it's not you, maybe it's your daughter or your son.
Inawezekana sio wewe, labda ni binti yako au kijana wako.
There's someone else, it's your niece
Kuna mtu mwingine ni mpwa wako ambapo unamtunza
that you're taking care of. And you're meant to see the doctor over your niece.
na anatakiwa kumwona daktari kwa sababu ya huyo ndugu yako.
You're meant to see the doctor over your niece.
Unatakiwa kumwona daktari kwa ajili ya binamu yako.
The second time.
Mara ya pili,
If you're the one, just laugh about it.
kama ni wewe, cheka tu. Kama ni wewe,
Laugh loud.
cheka kwa sauti.
Nothing to worry about.
Usiogope chochote.
Nothing to worry about.
Hakuna cha kuogopa.
Nothing to worry about.
Hakuna cha kuogopa.
If there's anyone here, you have any doctor's appointment
Kama kuna mtu yeyote ambaye anatakiwa kuonana na daktari, kuonana na daktari kwa sababu ya daktari naye yote, ni wewe au mume wako au watoto wako, cheka kuhusu hilo.
doctor's appointment of any sort, whether it's for you or your husband or your children, laugh about it. Laugh about it.
Hebu cheka.
There's nothing to worry about.
Hakuna cha kuogopa.
Laugh about it. Sing that song. There is no one else like you. You are great.
You do miracles so great. There is no one else like you.
No one else like you, Jesus.
There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great.
So great, yes.
There is no one else like you.
No one else, no one else, no one else, Lord.
There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great.
So great.
There is no one else like you.
No one else like you, Jesus.
There is no one else like you. For you are great. You do miracles so great. There is no one else like you.
No one else like you, Jesus.
There is no one else like you.
Glory! Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Lift those hands and bless him this morning.
Nyanyua mikono yako juu, mwabudu Baba.
Give him praise.
Mtukuze.
There's a pastor. There's a pastor here now.
Kuna mchungaji yuko hapa.
You've not been able to kneel down without pain.
Huwezi kupiga magoti bila kusikia maumivu.
Do it now.
Piga magoti sasa hivi.
There's a pastor here. You've not been able to kneel down without pain on your knees.
Kuna mchungaji ambapo akipiga magoti anasikia maumivu.
Kneel down now.
Piga magoti.
You see the pain is gone.
Utaona maumivu yameondoka.
If you've not been able to kneel down because of pain,
Ulikuwa huwezi kupiga magoti kwa sababu ya maumivu.
you're a pastor.
Wewe ni mchungaji.
Kneel down now.
Piga magoti sasa.
And the pain is gone.
Maumivu yameondoka.
The pain is gone.
Maumivu yameondoka.
The Pain is gone.
Maumivu yameondoka.
It's gone.
Imeondoka.
Check it and jump up if you're healed.
Angalia, ruka kwa sababu ya uponyaji.
Go run, run like this. Run.
Kimbia, kimbia, kimbia.
All right.
Kimbia, kimbia, kimbia.
All right, all right, all right. That's more.
Kimbia, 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 kimbia.
Glory, glory, glory,
Kimbia. Tukufu!
glory. All right, let's hold on a bit. We have more, right? Just small, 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 right?
Tuna mengi, hivyo ni vidogo vidogo tu vionjo.
Small, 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 small.
Hivyo ni vionjo, vionjo, vionjo.
Oh, okay, let's just do small, just small.
Tufanye kidogo.
Behind pastor, there's one of us who can bend to the right or left. Just this row. You're bent like this, your neck hurts you. Who is the one?
Kuna mtu ambaye anaumwa shingo, hawezi kugeuka hivi.
Just behind you like this.
Nani huko kwenye eneo hili?
You can't bend like this.
Huwezi kupindisha shingo yako vizuri.
You're not the only one. Someone else.
Sio wewe peke yako, kuna mwingine.
You can't, if you bend like this, hurts you.
Ukipinda huku shingo inauma.
Is it hurting you like this? It's hurting you like that. Okay. Somebody else is just behind them.
Kuna mtu mwingine yuko nyuma huko.
Okay, just behind them. Okay, you can't bend your back here. Here. Just here. Just this row.
Hapa, hapa.
Okay, he's one already.
Huyu ni mmoja.
I think this translation is slowing me down. Yeah. I'm okay. Good. Don't worry. I'm good. I'm good.
Okay.
Now do it again.
Hebu fanya sasa, fanya sasa, fanya tena.
Oh. Praise the Lord. Oh, okay. Let's wait a bit more, right?
Subiri kidogo.
We have more, right?
Tuna mengi zaidi. Tuna mengi zaidi.
We have more.
Tuna mengi zaidi. Tuna mengi zaidi.
We have more.
Tuna mengi zaidi.
Oh, yes, someone else.
Kuna mtu mwingine
You have been bleeding for some days.
amekuwa akitoka damu kwa muda.
I won't ask you to raise your hand
Sikwambii unyanyue mkono wako juu
so that brethren will not call you another name.
ili wapendwa wasikuite jina la ajabu.
But you are going to use style
Lakini kuna mbinu utafanya, kuna namna utafanya kwenye kipindi.
during the session. Go and check in the restroom.
Alafu unaenda kwenye chooni kule liwatoni unacheki.
As I speak now,
Ninavyozungumza wakati huu,
5 minutes to 11,
dakika 5 kabla ya saa 5,
that blood just stopped.
hiyo damu imekatika.
But don't raise your hands. You know, brethren will be looking at you one kind.
Usinyanyue mikono, wapendwa watakutazama.
So after during the session,
Yaani katikati ya kipindi hivi,
make sure like 2-3 people have gotten up for the restroom.
yani hakikisha kama watu wengine wametangulia kwenda maliwatoni, alafu sasa ndio unaona naenda, alafu unaenda kujiangalia na umeponywa.
So you will now go when you check yourself and you are healed. Because you are healed,
Kwa sababu umeponywa,
then you can tell any of the pastors.
utaenda utamwambia mchungaji wako, mchungaji.
Amen.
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 Amen. Have we started?
Tumeanza.
Have we started?
Tumeanza.
We have started the session.
Tumeanza kipindi.
We have started.
Tumeanza.
Pastor, we have started.
Hatujaanza.
Your congregation is full of drunkards.
Kusanyiko lako limejaa walevi.
Heaven likes it that way.
Mbingu inapenda kama hivi.
Heaven likes it that way.
Mbingu inapenda kama hivi.
Heaven is filled with rejoicing people.
Mbingu imejaa na watu waliojaa furaha.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Tukufu kwa Bwana.
Glory to God.
Tukufu kwa Mungu.
You see, something about healing.
Unajua kuna kitu kuhusu uponyaji.
Healing is not a once and for all thing.
Uponyaji sio kitu ambacho kinatokea mara moja na milele.
Because this body is weak.
Kwa sababu miili hii ni dhaifu.
Just go outside now. You will shake because of the wind.
Hata ukitoka nje sasa hivi utatetemeka kwa sababu ya baridi.
If you like speaking tongues, you will feel the.
Hata ukinena kwa lugha utaendelea kutetemeka.
That shows you the body is frail.
Inaonyesha kwamba mwili una udhaifu.
But there's a power of God
Lakini kuna nguvu za Mungu
that repairs any time there's a wear and tear.
ambayo inajenga kila mara inapotokea changamoto.
So don't feel because you gave a testimony last week
Usifikiri kwa sababu umetoa ushuhuda wiki iliyopita,
and you already told everybody I was healed of, it could even be cancer.
umemwambia mtu yeyote kwamba nimeponywa pengine na kansa.
Then suddenly a few days after, migraine headaches come.
Ulikuwa unaumwa kichwa kama imeondoka,
Then you don't know you have migraine headaches again.
lakini sasa unaogopa kusema ndugu zangu ninaumwa kichwa tena, kichwa tena.
That's the condemnation the devil gives many of us.
Hiyo ni hukumu ambayo shetani anawapa watu wengi.
There is nothing that says you can't get healed times in a week.
Hakuna kitu kinacho 4 kwa wiki. Kwa wiki.
Paul told Timothy,
Paulo alimwambia Timotheo,
he said, concerning the stomach illness
alimwambia kwa sababu ya tumbo lako linalokuuma,
that you have often,
kwa sababu unafanya mara nyingi, ambayo inakuuma mara nyingi, umeponywa ukarudi tena, aliponywa ikarudi tena.
which means he got healed, he came back, he got healed, he came back. So it wasn't like, oh, Timothy, what is this bad? What is this news I'm hearing about you?
Akusema Timotheo, hivi ni habari gani zinasikia kuhusu wewe?
You are having this stomach trouble, stomach trouble.
Wakati
Don't feel condemned.
usihisi kuhukumiwa.
Sometimes when you ask pastors to receive healing, because they also minister healing,
Wakati mwingine unapouliza wachungaji kupokea uponyaji, kwa sababu na wenyewe huwa wanaponya, ananyanyua mkono hapa karibu na jicho.
they raise their hand like this. It's the devil that is working on your mind.
Huyo ni shetani anakuchezea kwenye akili yako.
It's the one working on your mind.
Huyo ni shetani anafanya kazi kwenye akili yako.
Healing is yours.
Uponyaji ni haki yako.
In this conference, healing will flow throughout,
Katika mkutano huu miujiza, uponyaji utakuwepo wakati wote
both for you and those who are your family and friends.
kwa ajili yako na familia yako na rafiki zako.
Healing will flow throughout this conference.
Uponyaji utakuwepo wakati wote kwenye kusanyiko hili.
It will flow to your daughter, to your son,
Itaenda kwa binti yako na kijana wako wa kiume, kwa baba yako na mama yako, kwa bibi zako, kwa ndugu zako, kwa rafiki zako kazini, wale unaowachunga.
to your dad, to your mom, to your grandparents, to your colleague at work, to those that you pastor. It will flow everywhere.
Itakuwa inatembea kila mahali.
It's our own.
Ni ya kwetu.
Jesus said, healing is the children's bread.
Yesu alisema uponyaji ni mkate wa watoto, chakula cha watoto.
There's nothing like you took it in the morning, why are you taking it in the afternoon?
Huwezi ukasema mbona umekula asubuhi, unakula tena mchana.
You can take it morning, afternoon, evening.
Unaweza ukala asubuhi, mchana, jioni,
As long as you need it,
muda wowote unaohitaji, ni ya kwako.
it's yours. Jump up and shout, glory! Shout glory!
Shangilia!
Glory! Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
I think we can start now.
Sasa tunaweza kuanza nafikiri.
Hallelujah!
Haleluya.
Do you know that one of the ways to worship God is by shouting?
Unajua njia za kumwabudu Mungu ni kwa kupiga kelele.
Hold on, hold on. It has nothing to do with my personality.
Huwezi kusema mimi nilivyo.
I have a quiet personality.
Yaani mimi ni mtu mkimya mkimya hivi.
That personality is a carnal personality.
Hiyo tabia ni watu wa mwilini, ni ya watu wa mwilini.
A personality that does not allow you to laugh.
Yaani tabia ambayo haikuruhusu wewe kucheka, kukimbia na kufurahi, katika jina la Yesu.
to run and jump, in the name of the Lord. Shout!
Piga kelele!
Shout!
Piga kelele!
Glory, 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 glory. Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let's start now.
Tuanze sasa.
Welcome 10 people around you.
Wakaribishe watu 10 waliokuzunguka.
When you are wait, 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 wait. Let me tell you how to do it.
Okay.
Wait, wait, wait.
Ngoja tukuambie namna ya kufanya.
You know, in church in Lagos,
Katika kanisa la Lagos,
when I tell them to greet people,
nikiwaambia wasalimie watu,
there are three kinds of people.
kuna aina tatu za watu.
There are those who will just say, hello, hi.
Kuna watu wanaosema habari za saa hizi,
Those ones are close to the kingdom of God.
hawa kidogo wamekaribia ufalme wa Mungu.
There are those that will just stay in one spot
Lakini wale watu wanasimama mahali pamoja na anaangalia nini kinaendelea hapa.
and wonder what is happening. But there are some,
Lakini kuna wengine
they will go from the front to the back.
ambao wanatoka mbele mpaka nyuma,
They have somebody specially they want to greet.
wanamtafuta mtu fulani maalum wanataka kumsalimia.
Usually his brother against sister,
Mara nyingi inakuwa ni kaka kwa dada,
or sister against brother.
dada na kaka.
You wonder what will take one person to pass so many people to go and greet at the back.
Unasema nini kilichofanya mtu mmoja kupita watu wote hawa akaenda kusalimia mtu kule nyuma?
I remember Jesus said
Na yeye, kumbuka Yesu alisema
that if you have 99
kama ukiwa na 99
that need no repentance, but there's one sheep,
ambao hawahitaji haja ya kutubu, lakini kuna kondoo mmoja atakwenda kote huko,
you will go all the way. And when you come with that sheep,
na ukikutana na huyo kondoo unafurahi na unaita rafiki zako.
you will rejoice and call your friends. What does that look like to you?
Hiyo inafananaje kwako?
I'll leave the rest to your meditation.
Hiyo nitakuacha uendelee kutafakari.
He said you will call your friends.
Utaita rafiki zako,
One sheep.
kondoo mmoja.
So there's some brethren, they will go all the way back.
Kwa hiyo kuna ndugu wengine wataenda mpaka kule nyuma,
They will pass by other born again sanctified people.
watawapita watu wengine waliookoka, waliotakaswa, alafu anaenda mwisho.
They will go to the extreme. Even when you say prophesy to people,
Hata wakiambia toa unabii kwa ajili ya mtu, tabiri,
they will leave those who are hungry for the move of God.
na naenda kwa wale wenye
They will go to somewhere in the middle.
wataenda kule katikati.
God is wonderful.
Mungu.
So look for 10 people.
Kwa hiyo tafuta watu 10.
Don't pretend that you don't want to go to the back.
Sasa usijifanye kwamba uendi kwenda, hutaki kwenda nyuma.
Welcome them to the service. Come on, go ahead.
Wasalimie watu katika, karibisha watu katika ibada.
Can I come? I want to come now. As we gather and your spirit walks within us. Don't worry. As we gather and we glorify your name. Don't worry. Leave it. I can preach like this. Knowing well that I... Make it 20.
Ongeza wao 20.
Knowing well that as our hearts begins to worship.
Ongeza wao 20.
What song do you sing? You don't know. You know, every time that we you are the you feel our hearts. You don't know it. Don't worry, we'll talk about it. There was a song I taught you last year. Remind me. Make sure they are 10.
Hakikisha ni ufika 20. Wamefika mfika 10.
Sang it last year. You know the song? Everything, you know the song? Sing it.
What a treasure I have found in this family of God. All that I ever need is in this community. Right here, you have strengthened me right here, and you're building me right here through the gifts of man to fulfill your plan right here. Everything I ever need, you have supplied through men right here. Right here, you have planted me right here, and you're building me right here through the gifts of man to fulfill your plan right here. Everything I ever need. Everything I ever need, you have supplied through me right here.
Hallelujah!
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Before you sit down, I want to yet again, before you sit down,
Unaweza ukaketi chini. Kabla hujaketi chini.
you heard sit down.
Umesikia kuketi chini, lakini kabla hujasikia kabla ya kuketi chini.
You didn't hear before. I want to appreciate our hosts. I want to appreciate all of you, first of all.
Niwashukuru wote kwanza.
Come on, clap for yourself and appreciate.
Jipigieni makofi sana.
And definitely your pastors,
Na wachungaji wenu.
the best pastors in the world.
Wachungaji bora. Yeah.
I have Pastor Larry Alonge. I've explained that already.
Okay. Sawa.
And then you have Sister Tony Adigwe.
Gracias Tata.
She pastors our church in Festac. Of them for me.
Mtu apige makofi wote.
All right, now.
Sasa
Let's have a seat and get into the word. Amen.
unaweza ukaketi tuingie kwenye neno.
Now, I thank you guys.
Asanteni.
Is that not your seat? That's your seat now.
Pakae.
Because I know I usually have the music ministry sit to my right. So I'm used to sitting on my right. Go and sit down. No, I'm good. I'm good. Leave it the way it is.
Amesema acheni.
Leave it the way it is. I'm okay. I'm cool. Cool. I remember your face last year. You were the one who ran to this side of the auditorium when you went to fix something.
Ulikuwepo mwaka jana.
I remember.
Nakumbuka.
It's just Swahili that I have to start speaking now. I have to start speaking Swahili.
Nimeanza kuongea Kiswahili.
But they refuse to teach me.
Lakini wakakataa kunifundisha.
They say I must give them first fruit.
Tabia lazimishwe.
How does it sound for a pastor to start lying, you know?
Sio vizuri wachungaji waanze kudanganya.
All right, now, we'll get into this. Praise the Lord.
Tutaendelea na hiyo.
And I'm going to follow something Kenneth Hagin said.
Nitaenda kusema kitu ambacho Kenneth Hagin alisema.
You know Kenneth Hagin?
Unamjua Kenneth Hagin?
Kenneth Hagin. All right.
Kenneth E. Hagin
Now, he's a man that occupied the office of a prophet.
ni mtu ambaye anasimama kwenye ofisi ya nabii.
And how do you know a prophet?
Ni nabii bila shaka.
Nabi, you guys, this language is Hebrew. This language is Hebrew. I heard a man in belief, faith. This Hebrew language.
Hii lugha kama Kiebrania hivi. Kiswahili kama Kiebrania hivi. You haven't heard many other.
I will speak direct Hebrew now. So
Nitaenda kwenye Kiebrania moja kwa moja sasa hivi.
I will all confuse ourselves.
Ili tusijivuruge.
That's Hebrew. Nabi is prophet, isn't it?
Nabii is prophet. Nabii ni
I know.
anajua kwamba nabii ni nabii Kiebrania.
Are you Jews?
Nyie ni Wayahudi.
Okay, so Brother Hagin, Kenneth Hagin was a prophet of God.
Kenneth Hagin alikuwa ni nabii wa Mungu.
And he Said something. How do you know a prophet of God? A true prophet.
Ni nabii hakika wa Mungu.
A true prophet is not somebody who prophesies football games, football matches.
Nabii wa kweli si yule anayesema kuhusu mechi ya mpira.
Like Man United will win the Premiership.
Kama Man United ishinde Premier League.
That's false prophecy.
Huo tayari ni unabii wa uongo.
It's even a mocking false prophecy.
Tena huo ni unabii wa uongo na wa kubeza kabisa.
I hope that's what you said.
And that's what I said.
Are you a Man U fan?
I did not say anything.
That's why I'm asking.
No comment.
I hope that's what you said. Because
Yes, that's what I said.
don't worry, I'll use Man U many more times.
Nitatumia Manchester United mara nyingi zaidi.
And God will judge you.
Na Mungu atakuhukumu.
If you don't say exactly what I said,
Usiposema hakika kama nilichosema,
your name will be taken out of the book of life.
jina lako litaweka kitabu cha uzima.
All right, now, so a true prophet doesn't prophesy things like that.
Nabii wa kweli hatoi nabii kuhusu vitu kama hivyo.
The major work of a prophet,
Kazi kuu ya nabii,
or the work of a prophet,
kazi kuu ya nabii
is about the plan of God.
ni kuhusu mpango wa Mungu.
And that's why the Old Testament
Na ndio maana katika Agano la Kale
was referred to as the prophets.
walikuwa, ndio maana Agano la Kale inaitwa manabii.
When you read 2 Timothy 3:16,
Ukisema Timotheo wa pili 3:16
and it says all scripture is given by inspiration of God.
anasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu.
That word inspiration of God
Ile neno pumzi ya Mungu
means spirit inspired.
inamaanisha ni kuvuviwa kwa Roho.
That means the Spirit breathed it out.
Ina maana Roho amevuvia.
Now that is the ministry of prophets.
Na hiyo ndio kazi, huduma ya manabii.
In 2 Timothy 1, 2 Peter 1
Katika Timotheo wa pili 1, waraka wa pili wa Petro 1 mstari wa 20
and verse 20, it said, no prophecy of the scripture
akasema hakuna nabii katika maandiko
is of any private interpretation.
ambao mtu anafasiri anavyotaka.
It says, prophecy came not in the old time
Nabii haukuja
by the will of man,
kwa mapenzi ya mtu,
but holy men of God
lakini watakatifu wa Mungu walisema
spoke as they were moved by the Holy Ghost.
walipokuwa wakiongozwa na Roho.
So he calls the Old Testament prophecy.
Kwa hiyo Agano la Kale ni unaitwa unabii.
Also, Hebrews 1:1.
Lakini pia Waebrania 1:1 anasema Mungu ambaye alisema zamani kwa njia nyingi, alisema zamani kwa mababa katika manabii, akiwa anamaanisha Agano la Kale, anaita unabii au manabii.
God, who at sundry times and in diverse manners spoke in time past to the fathers by the prophets. He's referring to the Old Testament. He calls it the prophets. Now, in Luke 24 and verse 25, when Jesus was rebuking his own disciples
Katika Luka 24 mstari wa 25, Yesu alipokuwa anakemea wanafunzi wake alipofufuka, aliwaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito
upon his resurrection, he said to them, O fools, and slow of heart, to believe all that the prophets have spoken.
ya kuamini yote ambayo manabii waliyasema.
Now, what does he mean by the prophets?
Nini maana ya manabii?
Now, 26, Luke 24.
Mstari wa 26, Luka 24 mstari wa 26.
He said, ought not Christ
Je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake?
to have suffered these things and to enter into his glory? Then 27, beginning at Moses
Mstari wa 27, akaanza kutoka Musa
and all the prophets, he expounded to them in all the scriptures.
na manabii wote, akaeleza katika maandiko yote.
Notice the statement.
Angalia alichokisema hapo mbele.
All the prophets equal to all the scriptures.
Manabii wote ni sawasawa na maandiko yote.
He expounded to them in all the scriptures the things concerning himself.
Akaeleza kwenye maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
So he calls Genesis to Malachi the prophets.
Anaita Mwanzo mpaka Malaki manabii.
You can even say the law and the prophets.
Unaweza ukaita Torati na manabii.
In Luke 24, again verse 44, he said, these are the words which I said to you while I was yet with you, that all things must be fulfilled,
Luka 24 mstari wa 44. Kisha akawaambia, hayo ndio maneno yangu niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, nilipokuwa kali pamoja nanyi, ya kwamba lazima yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa na katika manabii na katika Zaburi kuhusiana na mimi.
which were written in the law of Moses, in the prophets, and in the Psalms concerning me. So another name for the scriptures is the prophets.
Kwa jina lingine la maandiko ni manabii.
So that shows you the ministry of the prophet
Hiyo ndio inakuonyesha huduma ya unabii
is to reveal God's plan.
Ni kulisema, ni kufunua mpango wa Mungu.
It could be done by teaching.
Inaweza ikafanyika kwa njia ya kufundisha, kufundisha.
Teaching. In fact, the first person called a prophet in the Bible,
Mtu wa kwanza anaitwa nabii kwenye Biblia.
I didn't say the first person who is a prophet.
Sijasema mtu wa kwanza ambaye ni nabii.
I don't mean the first person who is a prophet.
Sijasema mtu wa kwanza ambaye ni nabii.
But the first person who was named a prophet
Lakini mtu wa kwanza aliyeitwa nabii ni Abrahamu.
was Abraham. Genesis 27.
Mwanzo 27.
It was God himself who told the king, Abraham is my prophet.
Ni Mungu mwenyewe aliyemwambia mfalme kwamba Ibrahim ni nabii wangu.
Is my prophet.
Ni nabii wangu.
So he's a prophet.
Kwa hiyo nabii,
Moses was also called a prophet.
kwa hata Musa pia alikuwa anaitwa nabii.
Noah was called a prophet.
No, Nuhu alikuwa anaitwa nabii.
What was it about them
Nini kipo juu yao kilichowafanya waitwe manabii?
that they were called prophets? God revealed his plan to them.
Mungu aliwaonyesha mpango wa Mungu kwao.
God showed them his plan.
Mungu aliwafunulia mpango wao, mpango wake, na wao wakausema ule mpango.
And they communicated his plan. So the prophet, first and foremost,
Kwa hiyo nabii, cha kwanza kabisa
is the man or woman
ni mwanamke au mwanaume
who will reveal the plan of God to us.
ambaye atatufunulia mpango wa Mungu kwetu.
First of all, by teaching and preaching.
Cha kwanza kabisa kwa kufundisha na kuhubiri.
Secondly,
Jambo la pili,
by revelation.
kwa ufunuo.
By revelation.
Kwa ufunuo.
That is, by showing us what God is doing
Hii maana yake ni kutuonyesha kile ambacho Mungu anakifanya kwa ufunuo.
by revelation. So that's the ministry of the prophet.
Hiyo ndo kazi ya nabii, huduma ya nabii.
So now, does the prophet also speak to individuals?
Lakini manabii pia wanaweza kusema na mtu mmoja mmoja.
Oh, yes. The ministry of the prophet also speaks to individuals.
Ndiyo kabisa. Huduma ya nabii pia anaweza kusema na watu mmoja mmoja.
But the primary reason for the office of the prophet
Lakini lengo hasa la huduma, ofisi ya nabii,
is to reveal God's purpose and plan.
ni kufunua mpango wa Mungu na kusudi la Mungu.
So in today's world, in these times, the prophet's primary work
Katika dunia ya leo, katika wakati huu, kazi ya msingi ya nabii
is in the church
ni katika kanisa la mahali
or with the church.
au ni pamoja na kanisa.
If you read 1 Corinthians 14
Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 26,
and verse 26, Paul says, how is it then, brethren,
Paulo anasema, basi imekuwaje ndugu, mkutanapo pamoja, kila mmoja ana zaburi, ana fundisho, ana ufunuo, ana lugha, ana tafsiri.
when you come together? He said, every one of you has a psalm, has a doctrine, has a tongue, has a revelation, has an interpretation. Let all things be done unto edifying.
Mambo yote yatendeke kwa kusudi la kujenga.
If any speaks in tongue, let it be by one or at most by two,
Kwa kwanza kuna kunena kwa lugha, iwe ni kwa kunena kwa lugha,
and let one interpret.
mtu mwingine anena, mwingine afasiri.
If there is no interpreter, let him speak to God, speak to himself, speak to himself
Kama hakuna anayefasiri, leo aseme na Mungu, leo aseme nafsi yake na Mungu, lakini anyamaze, lakini aseme na Mungu.
and to God. So let him keep silence and speak to himself and to God. He said, if any will prophesy,
Lakini mtu yeyote anaweza akatoa unabii, iwe ni mtu mmoja au nyingine au wawili,
let it be by two, at most by three, and by that cause let another judge.
na mwingine apambanue.
If anything be revealed to one that sits by, let the first hold his peace.
Lakini mwingine aliyeketi akifunuliwa neno,
So you may all prophesy one by one, so that all may learn and be comforted.
yule wa kwanza na nyamaza, lakini wote mmoja baada ya mwingine, ili wote wapate kujifunza na kufarijiwa.
He said, let the prophets.
Nasema
So he now speaks about the prophets. The prophets are in the church.
manabii katika kanisa.
It says later that the spirit of the prophet is subject to the prophet.
Anasema roho ya manabii huwatii manabii.
Notice the essence of the prophet there is in the church.
Angalia kazi ya manabii hapa ni katika kanisa.
And it says that all will learn and be comforted and be edified.
Anasema wote wapate kujifunza na wote wafarijiwe.
Again,
Tena Waefeso 4 mstari wa 11.
in Ephesians 4 and verse 11, he gave some apostles, some prophets, some evangelists, some pastors and teachers, for the perfecting of the saints, for the work of the ministry, for the edifying of the body of Christ.
Anasema naye alitoa wengine kwa mitume, na wengine kwa manabii, na wengine kwa wainjilisti, wengine kwa walimu, wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuimarisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe,
Till we all come to the unity of the faith, to the knowledge of the Son of God, to the perfect man, to the measure of the stature of the fullness that is in Christ.
hata sisi tukafikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo,
That we henceforth be no longer babes, tossed to and fro by every wind of doctrine, sly cunning craftiness of mind whereby they lie in wait to deceive.
ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na ujanja, tukifuata njia za udanganyifu, tukifuata njia za udanganyifu, Usifanye njia za udanganyifu.
It is well.
Amen.
So you just read, when you read the text of the Bible,
Kwa hiyo ukisoma andiko kwenye Biblia,
you see that the prophet is meant to reveal the plan of God to us
nabii anatakiwa kutuonyesha mpango wa Mungu kwetu kutoka kwenye maandiko.
according to the scriptures. It is not a title.
Sio cheo.
It's not a chieftaincy title.
Sio cheo kama cha chifu.
It's not like a tribal title. You know, when you say your tribe, you make you so, so and so over the tribe. That's not prophet.
Isiye kama nabii kama mimi ni kabila fulani.
Prophet is a function.
Ni utendaji.
No, so when I say Kenneth Hagin
Kwa hiyo nikisema Kenneth Hagin ni nabii,
is a prophet, it's not because his name is Prophet Hagin.
sio kwa sababu anaitwa Nabii Hagin.
No.
Hapana.
It's because the function
Ni kwa sababu kazi
of that office has been seen in his ministry.
ya ofisi ile imeonekana kwenye huduma yake
And it's been proven and tested.
na imepimwa mara na kujaribiwa.
There are many times that he will point the attention of the church
Kuna wakati alikuwa analigusa kanisa, alikumbusha mambo kadhaa
to certain things. And then the church will pick it up from there.
na kanisa inachukua kuanzia pale.
Now, one of the things he said, which is the focus of this camp meeting,
Kwa kuna mambo aliyosema ambayo ndo kazi ya kambi hii.
and I'm going to take two things that he said,
Na nitasema mambo mawili ambayo aliyasema
and we're going to follow that instruction.
na tuenda kufuata maelekezo hayo.
Because if you believe in my ministry, you have to believe in his ministry.
Kwa sababu kama unaamini kwenye huduma yangu, unatakiwa kuamini kwenye huduma ya Kenneth Hagin.
Because my ministry is an extension of his ministry.
Kwa sababu huduma yangu ni mwendelezo wa huduma ya Kenneth Hagin.
I'm saying again, my ministry and our church, Saints Community Church, were an extension of his ministry.
Huduma yangu na kanisa letu, kanisa la Saint Community Church, ni mwendelezo wa huduma yake.
So what did he say?
Alisema nini?
He said, what is the Lord doing in these days?
Alisema Mungu anafanya nini katika siku nyakati hizi?
He said he is building strong local churches.
Anasema anajenga makanisa imara ya mahali.
Strong local churches
Makanisa ya mahali yaliyo imara ambao wamefundishwa namna ya kutembea katika mambo ya Roho.
who are taught how to flow with the Holy Ghost. Strong local churches who are taught how to flow with the Holy Ghost.
Makanisa yaliyo imara ambao wamefundishwa namna ya kutembea kwenye mambo ya Roho.
Strong local churches who are taught how to flow with the Holy Ghost.
Ni makanisa imara aliyofundishwa namna ya kutembea na Roho.
The second leg of the things he said by the Spirit of God that will focus on in this camp meeting.
Lakini sehemu nyingine yaliyoyasema kwa Roho wa Mungu ambao tutaiangalia pia katika kambi hii.
You see, let me say this very quickly.
La, ngoja niseme hii kwa haraka.
You must be a church of the Word and the Holy Ghost.
Unatakiwa kuwa kanisa la neno na Roho.
Now, remember that Jesus gave an instruction.
Kumbuka Yesu alitoa maelekezo, maagizo.
Mark 16:15.
Marko 16:15.
Go into all the world and preach the gospel to every creature.
Enendeni ulimwengu wote mkahubiri injili kwa kila kiumbe.
Matthew 28 and 19.
Mathayo 28 mstari wa 19.
Go therefore and make disciples of every nation.
Enendeni mkawafanye mataifa wanafunzi wa kila taifa.
Luke 24 and 47.
Luka 24 mstari wa 47.
Repentance and remission of sins should be preached in his name among all nations.
Na toba na ondoleo la dhambi itahubiriwa katika jina lake, kwa jina lake katika mataifa yote, mkianza kuanzia Yerusalemu.
Begin at Jerusalem. Acts 1:8.
Matendo 1:8, mtapokea nguvu akija Roho Mtakatifu juu yenu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, katika Yudea, Samaria na miisho ya nchi.
You shall receive power after the Holy Ghost is come upon you. You shall be witnesses unto me in all Jerusalem, all Judea, Samaria, and the uttermost part of the earth. So we have a clear written instruction
Kwa tuna maagizo yaliyoandikwa wazi kabisa ya kwenda katika ulimwengu wote na kuhubiri injili kwa kila kiumbe.
about going into all the world and preaching the gospel to every creature. But now, pay attention.
Lakini hebu sikiliza kwa makini hii.
There was now one day,
Kuna siku moja
Peter was at the housetop.
Petro alikuwa orofani kwenye Matendo ya Mitume 10.
Acts chapter 10. He wanted to pray.
Alitaka kuomba.
Well, let's say it properly.
Hebu tuseme vizuri.
He was hungry and wanted to pray.
Alikuwa na njaa lakini akataka kuomba.
If you want to have such experiences, pay attention to how it happened to him.
Ukitaka kusikia uzoefu wake, angalia kilichomtokea.
He was hungry, then wanted to pray.
Alikuwa na njaa kwanza, akataka kuomba.
What now happens when you are full and you want to pray?
Nini kinachotokea wakati umeshiba na unataka kuomba?
So he was hungry and wanted to pray.
Alikuwa na njaa na akataka kuomba,
So he fell into a trance
lakini akaingia katika maono,
and he saw four-footed beasts coming down from heaven.
akaona
Four-footed beasts coming down from heaven.
Akaona wanyama waliotoka mbinguni.
And an angel spoke to him.
Na malaika akazungumza naye.
Says, arise, kill and eat.
Akamwambia inuka uchinje ule.
Acts 10. That should be verse 5. Is it 5? 5? Is it verse 5?
Inuka
Verse 12.
12.
No, it didn't start from 12. What I said from what? Verse what? Verse 9. Okay, 9 actually. 9, 10, 11, 12, yeah. So you notice that he was now asked to go to the house of Cornelius.
Unaona sasa ameagizwa aende kwenye nyumba ya Kornelio.
What's in 15?
15.
The voice came the second time. What's in 16? The voice came. 16, 3 men came to look for him.
That time. That time.
17, wondering. 18. No. 17, first of all, I think.
He was wondering what's happening.
What did he say? 19, actually. I was going to 19. The Spirit said to him, behold, 3 men seek thee, right? 19. So now notice that he had a vision, and then the Spirit spoke to him.
19. Aliona maono na Roho akasema naye.
So he goes to the house of Cornelius.
Akaenda kwa nyumba ya Kornelio.
But you'll have said, but he had been told to go into all the world.
Lakini unajua, unashangaa kwamba ameambiwa aende ulimwenguni kote.
But there are times that there will be things specifically said.
Lakini kuna wakati mwingine kuna vitu maalum unaambiwa.
So you could see here the Spirit is saying, go to this place.
Roho anaweza kuambia nenda hapa.
And you notice that he was surprised.
Utagundua kwamba alishangazwa.
By the time he got to the house of Cornelius,
Alipofika kwenye nyumba ya Kornelio, akaanza kusema mstari wa 44.
he began to say, well, verse 34, of a truth, God is no respecter of persons.
Anasema Mungu 34.
Like he that worketh righteousness is accepted with him.
Anasema hakika anatambua kwamba Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki hukubaliwa na yeye.
He that fears God. Yeah. So he was, in his mind, he was battling how he will go to a Gentile to preach.
Kwa akili yake alikuwa anapata changamoto ya kwenda kwa mataifa.
But it's like the Spirit of God went ahead of his knowledge.
Kwa hiyo Roho Mungu alienda zaidi ya ufahamu wake.
It's not everything you will understand first.
Sio kila kitu utaelewa kwanza.
You see, it's not everything you will understand first.
Sio kila kitu lazima uelewe kwanza.
If God will wait for us to understand before he uses us, we will not do anything.
Kama Mungu angetusubiri tuelewe ili aanze kututumia, hatutafanya chochote.
So obviously he was battling his understanding. He wasn't too sure what was happening.
Kwa bila shaka alikuwa anashangaa sana kilichokuwa kinaendelea.
But as he was preaching, in verse 44, the Holy Ghost fell.
Lakini alipokuwa anahubiri kwenye mstari wa 44, Roho Mtakatifu akashuka.
The Holy Ghost fell. Those that were with him,
Wale waliokuwa pamoja naye,
I almost said like those that are with me.
kidogo niseme wale waliokuwa pamoja na mimi,
I won't give them such labels. I won't give them such labels.
mimi nisingewapa hiyo nafasi.
They were surprised.
Wakashangaa.
That means when they were going for the meeting, that was not what they were expecting.
Ina maana walipokuwa wanaenda kwenye huo mkutano, sicho walichokuwa wanakitarajia.
They probably thought that he will call all of them out
Inawezekana alifikiri watawaita majina pale
and ask them to go and get circumcised.
na kuambia nendeni mkatahiriwe kwanza.
But the Holy Ghost fell
Lakini Roho Mtakatifu akashuka,
on all them that heard the word.
wote waliolisikia lile neno
They were surprised.
wakashangaa.
So that Peter said, can anybody forbid these ones
Petro akasema, nani anaweza kuzuia hii?
from being baptized with water? From being baptized with water.
Wasibatizwe na maji.
In verse 46 and 47.
Mstari wa 46 na 47.
So you notice that something broke in their protocol.
Sasa unaona kwamba kuna kitu kilivunja utaratibu wao.
That was not how they organized the conference.
Hapo hakupanga mkutano.
Something else happened.
Kuna kitu kilichotokea.
In fact, in chapter 11, verse 2, verse 1, sorry. Chapter 11, verse 1.
Sura ya 11 mstari wa kwanza.
They called Peter to come and explain himself.
Walimuita Petro aje kuelezea.
That means the church council.
Na baraza la kanisa la wazee,
Come and explain yourself.
njoo ujielezee.
Like, how did the Holy Ghost move ahead of us?
Hivi Roho Mtakatifu alitanguliaje sisi?
How many of you have had that kind of experience before? The Holy Ghost moved ahead of your knowledge.
Nani anajua hiyo? Kuna wakati Roho Mtakatifu alikutangulia kufanya mambo kabla ya akili yako.
Let me see your hand. That the Holy Ghost did something that you now got the explanation later.
Nyanyua mkono wako juu. Ambao Roho alifanya kitu baadaye ukaja kuelewa.
Let me say it again. The Holy Ghost, God did something, and you got the explanation later.
Hebu nyanyua mkono juu. Mungu amefanya kitu na baadaye ukaja kuelewa.
Let me see your hand. Get used to things like that.
Mungu anazoea mambo kama hayo.
Is when you overrate yourself.
Kuna wakati mwingine unavyojiona namna fulani,
You think God will explain everything to you first
Unafikiri Mungu atakuelezea vitu kwanza kabla hajafanya?
before he does anything? Who are you?
Wewe ni nani?
You know, sometimes we want to over-explain.
Wakati mwingine unataka kuelezea sana.
Let me take a side journey and just share a joke with you.
Ngoja nipite pembeni niwachekeshe kidogo.
It's a true life story.
Ni kweli ilitokea
Years ago, about 30 years ago, you know, we had this ministry.
miaka 30 iliyopita. Tulikuwa na huduma ya aina hii.
So when we started the meetings,
Tulipoanza mkutano,
we didn't take offerings for almost 9 months or so.
hatukuchukua sadaka kwa miezi 9 au zaidi.
We didn't take offerings at all.
Hatukuchukua sadaka kabisa.
Do you know why we didn't take offerings?
Unajua kwa nini hatukuchukua sadaka?
I felt I had to explain giving first.
Nilifikiri ya kwamba natakiwa nielezee utoaji kwanza,
So that when the people understand giving,
ili watu wakishaelewa utoaji, ili watoe sasa kwa imani,
then they will give by faith. So that they will not give from emotions.
ili wasitoe kwenye hisia tu.
But I didn't have time to teach the giving.
Lakini
I didn't have time to teach giving.
sikuwa na muda wa kufundisha utoaji.
I was just teaching manifestation of the Spirit.
Nitafundisha mdhihirisho wa Roho, nitaenda kwenye wana wa Mungu, nitaenda kwenye uhakika wa ukombozi wetu.
Now are we the sons of God? Redemption realities. So we weren't giving for about 9 months.
Yaani hatukutoa sadaka kwa miezi 9.
Not one single offering.
Hatukuchoka hata mara moja.
Now, that was what I thought was happening
Ndicho nilichokuwa nafikiria kwamba ndo kinatokea
30 years ago.
miaka 30 iliyopita.
But recently, maybe 4 or 5 years ago,
Lakini hivi karibuni, labda miaka 4 au 5 iliyopita, nikaanza kufikiri,
I began to rethink, why didn't we take offering?
kwa nini hatukuchukua sadaka?
I now noticed
Lakini nikashangaa,
that we were not paying for the venue.
lakini tulikuwa hatulipii ukumbi. Ni kwa sababu tulikuwa hatulipii ukumbi.
That there was a member of the ministry
Kwa sababu kulikuwa na mmoja wetu kwenye huduma
who was the local government secretary.
ambaye alikuwa ni sekretari ya serikali za mitaa.
You know that is here too, right? You have local government here.
Yeah, katibu tawala, katibu wa serikali za mitaa.
Like provincial. So they gave him the key to the place.
Walimpa ufunguo wa pale,
So he gave it for us to use.
kwa akatupa bure tutumie.
That's why I did not think we need to give.
Ndio maana nikafikiri hatuhitaji kutoa sadaka.
It's not any teaching.
Sio mafundisho.
If we were owing rent,
Kama tungekuwa tunaambiwa tulipe kodi, sihitaji kufundisha kitu chochote.
I won't teach anything. I just say, brethren, I bring money, money, money.
Nitasema ndugu, njooni, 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 njooni. Njooni.
You know, so sometimes somebody was saying one day, he said he doesn't ask God for things.
Sogeni karibu. Mtu mmoja alikuwa anasema siku moja, anasema hamuulizi, hamuombi Mungu vitu
He said because
kwa sababu
it's the only thing on his heart,
kitu peke yake kilicho kwenye moyo wake ni nafsi kwa ajili ya ufalme wa Mungu.
souls for the kingdom. He was a university undergraduate.
Alikuwa anasoma chuo kikuu.
They were paying his fees.
Alikuwa analipiwa kodi, analipiwa ada.
He didn't need to ask God.
Hakuhitaji kumuomba Mungu juu ya ada.
When he starts paying fees
Alipoanza kulipa ada mwenyewe
and other things,
na vitu vingine,
it's God that will ask him,
akaanza kumuomba Mungu sasa.
bro,
Ndugu zangu,
how are you taking care of these things?
unafanyaje hivi?
Hope you get my point.
Hapo umeelewa bila shaka.
Sometimes we build a theology
Wakati mwingine tunatengeneza fundisho
on our small experience.
kwa sababu ya uzoefu wetu mdogo.
Are you getting what I'm saying here?
Unaelewa ninachomaanisha hapa?
So it's not everything you have to teach first
Sio kila kitu inabidi ufundishe kwanza ili uanze kufanyia kazi.
for you to walk in them. Many times you will walk in something
Mara nyingi unaanza kufanyia kazi kabla hata hujaelewa.
before you understand it. Do you know that God appeared to Moses,
Unajua Mungu alimtokea Musa
told him to take off his shoes?
akamwambia vua viatu vyako.
Moses did not say scripture and verse.
Musa akusema nitajie mstari na andiko na sura.
Give me the scripture for taking off my shoes.
Nipe kwanza mstari wa kuvua viatu vyangu.
He saw a bush with fire that was not burning.
Aliona kijiti kinachowaka moto.
He didn't say, give me scripture and verse for it.
Akasema nipe mstari na andiko.
God spoke. God told him to look at the rod in his hand to throw it down.
Mungu alimwambia weka, tupa hiyo fimbo chini.
It became a serpent.
Alafu ikawa nyoka.
He didn't say, I won't throw it down until I see it is written, thou shalt throw down your rod in your hand.
Akusema ngoja nione mstari, mstari anasema hivi lazima utatupa fimbo yako chini.
No. You see, let's understand that there is the word and the move of the Holy Ghost.
Lazima tuelewe kwamba kuna neno na kuna mtembeo wa roho.
Now, am I saying that there will be move of the Holy Ghost that is not in the word?
Sisemi ya kwamba kuna mtembeo wa roho ambao hauko kwenye neno.
No.
Hapana.
But you see, all of us, we are slow learners.
Lakini unaona sisi sote tunajifunza taratibu.
When it comes to the things of the Spirit, we are all slow learners.
Ikifika kwenye eneo la mambo ya roho, sisi wote tunajifunza taratibu,
That's why we grow in knowledge.
na ndio maana tunakuwa katika maarifa.
So don't expect that, oh, God will explain everything to you first
Usifikiri ya kwamba Mungu atakuelezea vitu vyote kwanza
before he does what he's doing.
kabla hajaanza kufanya anachotaka kufanya.
So don't forget what we're talking about.
Sasa usahau tunachokizungumza.
What is God doing?
Mungu anafanya nini?
Strong local churches who are taught to flow in the Holy Ghost.
Makanisa yaliyoimarishwa, waliofundishwa kutembea katika MTEMBEO wa Roho.
So in Acts 11,
Lakini kwenye Matendo 11, Petro sasa amekalishwa kikao.
Peter was now summoned. All he simply did was to explain his vision.
Alichokifanya tu ni kuelezea maono yake.
He said, oh, now look at what he now said.
Sasa angalia alichokisema kwenye mstari wa 15 mpaka 17.
From verse 15 through to 17. He said, as he was just speaking, the Holy Ghost fell.
Akasema nilipokuwa tunaongea Roho Mtakatifu akashuka,
He now said, then I remembered
alafu ndo nikakumbuka
the word of the Lord that said, John baptized with water, not many days hence,
neno la Bwana kwamba Yohana atabatiza kwa maji, lakini siku zijazo, siku mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
you shall be baptized with the Holy Ghost. Look at what happened.
Angalia kilichotokea.
He now remembered.
Sasa ndo akakumbuka.
Now, what happened first?
Kilichotokea kwanza ni nini?
Was it him remembering or the move of the Holy Ghost first?
Ni yeye kukumbuka kwanza au MTEMBEO wa Roho kwanza?
He now remembered.
Alikumbuka baadaye.
So if God was going to rely on his remembrance,
Kwa kama Mungu angetegemea angesubiria kwanza akumbuke,
Cornelius will be where he is today.
Kornelio asingekuwa hapa alipokuwa leo.
God moved ahead of his remembering.
Kwa Mungu alienda kabla ya fikra zake.
There are things that you will see them first.
Kuna mambo ambayo utayaona kwanza,
Then you understand them in the word.
alafu utaelewa sasa kwenye neno.
Let me see you and follow what I'm saying here. Let me see your hand.
Kuna mtu ananifuatilia na anaelewa?
So there's the place of the move of the Holy Ghost.
Kwa kuna sehemu ya MTEMBEO wa Roho Mtakatifu.
I'll show you another place again.
Nitakuonyesha sehemu nyingine tena.
Look at Paul.
Angalia Paulo.
Jesus appeared to him.
Yesu alimtokea kwenye Matendo 9.
Acts 9. Now, who would have gone to do evangelism for Paul?
Nani atakufanyia uinjilisti Paulo?
Anybody here, when Paul was Saul of Tarsus,
Paulo alipokuwa Sauli wa Tarso.
raise your hand if you will stand up and say, I'm going to go and preach to him. Raise your hand.
Nyosha mkono wako kwamba watasema mimi naenda kumhubiria Sauli.
The person who preached, and Paul heard the gospel.
Mtu aliyehubiri na Paulo akasikia injili.
The only person we know who preached and Paul heard the gospel, he was killed.
Ni mtu mmoja tunayemjua aliyehubiri na Paulo akasikia injili. Aliuawa.
Stephen.
Stefano.
That's the only person we know who, when he did evangelism, he went for outreach.
Huyo ndio mtu tunamjua peke yake ambaye aliyefanya uinjilisti akaenda kuhubiri injili akurudi akiwa mzima.
He didn't come back alive. Paul was part of the people he was preaching to.
Paulo ndo sehemu ya watu waliowahubiria.
Paul sat there consenting to his death.
Paulo alisimama pale ahakikishe kwamba amekufa.
Who here would have said, leave me, I'll go and preach to him.
Sasa nani hapa angesema niachie mimi nikamhubirie Paulo?
I'll preach to him. Is it not Paul? I'll go and preach to him.
Huyo Paulo mimi nitaenda kumhubiria injili.
The brethren will start to look at where they will bury you.
Ndugu atatafuta namna ya kukuzika mapema.
So no one could have preached to him.
Kwa hakukuwa na mtu ambaye alikuwa anaweza kumhubiria.
After the death of Stephen,
Baada ya kufa kwake Stefano, walitawanyika
the church scattered. People went abroad.
wakaenda sehemu mbalimbali,
Not overseas, oh.
sio nchi za mbali.
They left Jerusalem and ran away because of people like Paul.
Waliacha Yerusalemu wanakimbia kwa sababu ya watu kama Paulo.
In Acts 9, from verse 1, 2 to 3, he now went to look for them where they ran to.
Katika Matendo 9 kwa mstari wa kwanza mpaka wa 3. Sasa akaanza kuwafuatilia walipokimbia, kimbilia.
He was not taking, there's this brother Makarios.
Aenda pale anatafuta, anamtafuta ndugu Makario.
He's hidden somewhere in Dodoma.
Amejificha Dodoma.
He's a Christian.
Ni Mkristo.
Go and pick him up.
Nenda kamkamate huyo.
He was going around doing that.
Kwa alikuwa anaenda akifanya vitu kama hivyo.
Is that the one you want to go and preach to?
Nani ambaye angeenda kumhubiria?
The people that ran away, he went after them.
Wale waliokimbia akawafuata.
But you know what happened?
Lakini unajua kilichotokea?
The power of the Holy Ghost fell on him.
Nguvu za Roho Mtakatifu zishuka juu yake.
And he went, Boa!
Na akaanguka chini.
Boa! On the floor.
Chini.
Those that were with him were wondering, what's going on?
Chini kabisa. Wale waliokuwa pamoja nao wakawa wanashangaa.
That's the move of the Spirit.
Huo ndio MTEMBEO wa Roho.
That's the move of the Spirit.
Huo ni MTEMBEO wa Roho.
And the same Paul
Na Paulo yule yule
now said, who are you, Lord? Who are you, Lord?
anasema wewe ni nani Bwana?
Jesus first said, Saul, Saul.
Yesu akaanza kusema, Sauli, Sauli,
He says, why are you kicking against the goads?
kwa nini unapiga teke mchokoo?
And he said, who are you, Lord?
Akasema wewe ni nani Bwana?
Would he have called Stephen Lord?
Angemuita Stefano Bwana?
Would he have called Peter Lord?
Angemuita Petro Bwana?
No. But when power came,
Hapana. Lakini nguvu zilizoshuka, akasema wewe ni nani Bwana?
he said, who are you, Lord? Jesus said, I am Jesus, whom you persecute.
Yesu akasema mimi ni Yesu
I am Jesus, whom you persecute.
unayemuudhi. Mimi ni Yesu unayemuudhi.
He said, what do you want me to do?
Akasema unataka nifanye nini?
That's the move of the Holy Ghost.
Huo ndo mtembeo wa Roho.
That's the move of the Holy Ghost.
Huo ndo mtembeo wa Roho.
That's the move of the Holy Ghost.
Huo ndo mtembeo wa Roho.
There was nobody preaching to him.
Hakuna mtu aliyekuwa anamhubiria.
Someone had already preached to him. Someone had already preached to him.
Kuna mtu ameshamhubiria tayari.
Stephen had preached to him.
Kuna mtu ashamhubiria tayari.
But his heart was hard.
Lakini moyo wake ulikuwa mgumu.
But there was a move of the Holy Ghost
Lakini kuna mtembeo wa Roho.
that made what he heard
Lakini alifanya kile aliyefanya kile alichokisikia iwe halisi kwake.
to come alive to him. He now saw the person
Sasa akaanza kumwona mtu ambaye Stefano alikuwa anamsema.
that Stephen was talking about. There are times that it will be the revelation of Jesus.
Kuna nyakati ambao ni ufunuo wa Yesu Kristo.
I remember one guy,
Anakumbuka mtu mmoja.
he had been very tough. No, one, I'll tell you two stories.
Nitakwambia story mbili.
There was one lady.
Kuna mdada mmoja
She will be mocking the fellowship. She will just laugh and mock.
anadharau kusanyiko la waamini.
And because I used to see her virtually every evening,
Nilikuwa namuona kila siku jioni.
she will mock and laugh and had a group of friends that will mock and laugh.
Atadharau na kucheka na rafiki zake wengine wanakutana na kucheka.
There was another guy too. He used to be part of, they call it the Palm Wine Drinkers Club.
Alikuwa kwenye kikundi kinachoitwa wanywaji wa pombe aina fulani.
He was a leader there. So they will be laughing.
Lakini wanaanza wanacheka.
I remember one day, we were at somewhere where they were trying to get water.
Nakumbuka siku moja tulikuwa sehemu ambao walikuwa wanatakiwa kupata maji.
A lot of people were there. So people fell under the power of God.
Watu wakawa wanaanguka kwa nguvu za Mungu.
They started laughing. They said we used something that we were all just acting drama.
Wakaanza kucheka kafikiri tunaigiza.
So I didn't, well, we couldn't preach to them because they were stiff-hearted.
Hatukutaka kuwahubiria kwa sababu walikuwa na mioyo migumu.
But one day,
Lakini siku moja tulikuwa kwenye mkutano
we're having meetings. August 1994, I suppose.
1994.
It's August or September. We're having the meetings.
Ilikuwa ni mwezi wa 8 mwezi wa 9.
We called it Dunamis meetings.
Tulikuwa na mkutano unaitwa Dunamis, kusanyiko la Dunamis.
This same lady, today she's a pastor.
Huyu dada huyu sasa hivi ni mchungaji.
No, not anybody here. So don't look around them and say, which one is that?
Sio hawa walioko hapo, siangalie.
So she now came to the place we're having the meeting just to come and maybe laugh again.
Akaja sehemu ambayo tunakusanyika. Akaja ili labda kama atatucheka tena.
She said she just saw fire all over the place.
Akipofika akawa anaona moto kote.
She now ran back home.
Akakimbia nyumbani.
Guess what? To go and take scarf
Unafikiri nini hapo? Akaenda akachukua kitambaa afunike kichwa.
and cover her hair. And come and join us.
Alafu akaja kuungana na sisi.
Nobody was preaching to her.
Hakuna mtu alikuwa anamhubiria injili mpaka leo.
In fact, till today, back then I used to joke with her.
Na huwa anamtania.
Who preached to you?
Nani akuhubiria?
Who?
Nani?
Are you sure your salvation is true?
Unafikiri unaweka kama wokovu wako wa kweli kweli?
Till today, she has never had a day she said, the Lord Jesus, I believe in my... No.
Mpaka leo hakuna siku alisema Bwana Yesu ninaamini.
All I had said to her earlier was enough.
Nilikuwa nimeshamwambia kabla hapo.
Then the power of the Holy Ghost made everything work.
Lakini nguvu za Roho Mtakatifu zikafanya mambo yawe marahisi.
There was another guy like that.
Na kuna mtu mwingine kama huyo.
This one had been a tough Muslim guy.
Huyo alikuwa ni Muislamu yule haswa.
In fact, his dad was a known Muslim cleric.
Na hata baba yake alikuwa anajulikana kama ni kiongozi wa Kiislamu kabisa.
So he just came to meet me.
Akaja kukutana na mimi.
And he said he wants to be a Christian.
Akasema anataka kuwa Mkristo.
I said, what happened?
Nikasema nini kimekutokea?
Because I thought he was probably trying to play a trick.
Nikajua labda anakuja kunichora.
He said, no.
Akasema hapana.
He said, Jesus himself
Akasema Yesu mwenyewe amenitokea.
appeared to me. So now, I wanted to test him.
Kwa nilitaka kumjaribu.
Now, I won't do that again today.
Sifanyi leo lakini
It was a major road in town.
kulikuwa na barabara kubwa.
So I asked him to come publicly
Kwa nikataka aje wazi mbele ya watu.
and kneel down
Apige magoti, anyanyue mikono yake juu.
and raise his two hands. You know the area. Dan.
Unajua sehemu. Dani anajua sehemu.
You know the area. Otaono. That road, he knows the road.
Inaitwa Utaono. Barabara hiyo anajua.
I said, raise your hand.
Akamwambia nyanyua mikono juu.
I said, say it loud for everybody to hear you.
Na useme kwa sauti kila mtu akusikie.
It was right in front of the father's mosque.
Mbele kabisa ya msikiti wa baba yake.
Right? So I said, say, Jesus, Jesus, Jesus.
Anamwambia sema Yesu.
God. So if you are playing any trick,
Ili kama unanichora,
that one Jesus appeared to you, I will know now.
kama Yesu amekutoka.
So I said, Jesus, Jesus, He's my Lord, He's my Lord.
Sema Yesu, Yesu. Yesu ni Bwana wangu.
I said, now you will speak in tongues loud.
Na unene kwa lugha kwa sauti ya juu.
So I laid hands on him.
Na nikamwekea mikono.
He began to speak. I said, say it louder. I said, louder.
Nikamwambia sema kwa sauti.
I said, I agree with your vision now.
Sasa nimekubali maono yako ni ya kweli.
Praise the Lord. But notice what I'm saying.
Yesu asifiwe. Lakini fikiria anachokisema.
There's the move of the Holy Ghost.
Kuna mtembeo wa Roho.
There's the move of the Holy Ghost.
Kuna mtembeo wa Roho Mtakatifu.
Tanzania, East Africa.
Tanzania, Afrika Mashariki.
Hear what I'm about to say.
Sikiliza anachokisema.
You see, we must embrace the move of the Holy Ghost.
Lazima tupokee mtembeo wa Roho.
Thank God for preaching and teaching.
Asante kwa sababu ya kuhubiri na kufundisha.
It will intensify.
Itaongezeka zaidi.
But with that, we embrace the moving of the Holy Ghost.
Tunatakiwa tupokee mtembeo wa Roho.
God will touch hearts in different places.
Mungu atagusa mioyo ya watu mahali mbalimbali.
That's why we can't stop praying.
Ndio maana hatutaki kuacha kuomba.
There is the moving of the Holy Ghost.
Kuna mtembeo wa Roho.
There is the moving of the Holy Ghost that will precede your preaching
Kuna mtembeo wa Roho Mtakatifu ambayo itapita zaidi ya mahubiri yetu.
many times, many times, many times, many times.
Mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi, mara nyingi katika huduma yako,
In your ministry, particularly when you are reaching the unsaved,
mara wakati unawafikia ambao hawajaokolewa,
the seemingly difficult areas,
hasa sehemu ambazo ni ngumu kufikia,
we receive the moving of the Holy Ghost.
tunapokea huo mtembeo wa Roho.
The moving of the Holy Ghost.
Huo mtembeo wa Roho.
The moving of the Holy Ghost.
Huo mtembeo wa Roho.
The moving of the Holy Ghost.
Huo mtembeo wa Roho Mtakatifu.
But hear this.
Lakini sikiliza,
It's important that we know how to flow with the Holy Ghost.
ni vizuri kujua kwamba namna ya kutembea katika huo mtembeo wa Roho.
We should know how to flow with the Holy Ghost so we don't become hindrances to his move
Lazima tujue namna ya kutembea katika Roho ili tusiwe vikwazo kwenye huo mtembeo katika taifa letu, katika miji yetu, katika miji na vijiji,
in our nation, in our city, in our town. So we won't see someone and think the person does not qualify
ili tusimuone mtu kwamba huyu mtu hastahili
because he doesn't meet up to our own standards.
kwa sababu hafikii viwango vyetu.
No, the Holy Ghost is bigger than that.
Hapana, Roho Mtakatifu ni zaidi ya hayo.
He's bigger than your denomination.
Roho Mtakatifu ni zaidi ya dhehebu.
And I tell you, East Africa, Tanzania, Ethiopia, Uganda, God's Spirit is moving in your nation.
Na naambia Afrika Mashariki, Tanzania, Ethiopia, Uganda, Roho Mtakatifu anatembea katika nchi zenu.
He's moving in your nation.
Anatembea katika nchi zenu.
He's moving in your church.
Anatembea kwenye kanisa lako.
There are answers to your prayers
Kuna majibu ya maombi yako
that will come in a way you do not expect.
ambaye atakuja kwa njia ambayo hutarajia.
There are answers to your prayers that will come in a way you do not expect.
Majibu ya maombi yako yatakuja kwa namna ambayo hukutarajia.
There are people who will walk into your services uninvited.
Kuna watu watakuja ibadani bila kualikwa, bila kualikwa.
Uninvited. And that's the moving of the Holy Ghost.
Huo ni mtembeo wa Roho.
One thing you must never do,
Kitu kimoja usije ukafanya,
never discriminate against anyone.
usitenge mtu. Usimtenge mtu yoyote.
Never exclude anyone
Usimtenge mtu yoyote asiwe sehemu ya kanisa lako.
from being part of your church. Let me also say this.
Ngoja niseme na hiki pia.
Don't allow any tribal fights
Usije ukaruhusu mambo yoyote ya kikabila katika nchi yenu
in your nation to have an effect on your churches.
kuwa na athari kwenye makanisa yenu.
Any tribal fight
Mapigano yoyote ya kikabila
ends when it comes to your church.
iishe ikifika kwenye swala la kanisa lako.
Any tribal fights
Mapigano yote ya kikabila
ends when it comes to your church.
ikifika kanisa lako isiwe athari kabisa.
Because in your church,
Katika kanisa lako
the nations are united.
mataifa yanaunganishwa pamoja.
In your church, the peoples are united.
Katika kanisa lako watu wanaunganishwa pamoja.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sit down, please.
Kaeni chini.
Amen.
Wanaweza wakaketi. Amen.
So that's the moving of the Spirit.
Kwa kuna mtembeo wa Roho.
Notice what now happened.
Fikiria, angalia kilichotokea sasa.
Jesus now appeared to Ananias
Yesu akamtokea Anania.
and told Ananias in verse 10 and 11, Acts 9,
Unaona kwenye mstari Matendo 9 mstari wa 10,
to go and minister to one Paul, Saul of Tarsus.
aende kumhudumia Paulo, Sauli wa Tarso.
Ananias argued.
Anania akabishana.
He was like, no, not this guy.
Akasema hapana, sio huyu.
You see how the move of the Spirit is like? Can you see how the move of the Spirit is like?
Unaona mtembeo wa Roho ulivyo.
Even Ananias argued.
Hata Anania anabishana, anakataa.
You know, Peter also argued.
Peter also argued.
Kama Petro pia alivyokataa.
Ananias also argued.
Hata Anania pia alishangaa na kukataa.
Because what God was doing was beyond their understanding.
Kwa sababu Mungu alichokuwa anakifanya ni zaidi ya fahamu zake.
Both of them argued. Both of them argued.
Wote wawili walikuwa wanapinga, wanakataa.
He said, this guy, he is the reason why I left Jerusalem.
Akasema huyu mtu ndio sababu nimekimbia Yerusalemu.
Jesus said, go.
Yesu akasema nenda.
He said, he is a chosen vessel unto me.
Akasema ni chombo kiteule kwangu.
And Ananias goes there and laid hands on Paul.
Anania akaenda pale akamwekea mikono.
Then again.
Tena na tena.
Then again. Chapter 13.
Sura ya 13.
In verse 2.
Kwenye mstari wa pili, Paulo yule yule, Roho Mtakatifu akasema,
The same Paul, the Holy Ghost said, separate me Barnabas and Paul
nitengeeni Barnaba na Sauli kwa ajili ya kazi ile niliyowaitia.
for the work I have called them. For the work I have called them.
Kwa kazi ile niliyowaitia.
Now, he mentions the names.
Alitaja majina.
In the Great Commission, no name was mentioned.
Katika agizo kuu hakuna jina lilotajwa.
Tanzania is not there.
Tanzania ikutajwa, Nigeria ikutajwa, lakini Roho
Nigeria is not there. But the Holy Ghost will prompt your heart, my heart, and your heart, and he will show us specific places.
Mtakatifu atagusa moyo wako na moyo wangu na moyo wako, na atakuonyesha sehemu maalum maalum mahususi.
We have a general instruction,
Kuna maagizo ya jumla kweli,
but the Holy Ghost deals with specific days,
lakini Roho Mtakatifu anaweza akasema tarehe maalum, muda maalum na sehemu maalum au mahususi na matukio maalum.
times, and places, and events. In Acts 16.
Kwenye Matendo 16.
This one should get your attention.
Hii hapa itakushangaza kidogo.
In verse 4 and 5,
Katika mstari wa 4 na wa 5,
Paul and all the apostles and all his associates,
Paulo na mitume wengine na watu wengine walikuwa nao
they were ready to go to Asia.
walikuwa tayari kwenda Asia.
I know, they had printed books, they had done the flyers, they had done everything.
Wameprint vitabu, wameandaa vifaa vya kusambaza,
They had bought tickets, they had taken their visas, everything was ready.
wamechukua vitu vyao, wameandaa visa zao, wameanza kutangaza kwenye TV.
They had even advertised it on TV. But it says the Holy Ghost forbade them.
Lakini Roho Mtakatifu akawakataza.
Look at it, Acts 16.
Angalia Matendo 16.
Almost the strangest thing you read
Ni kitu cha kushangaza sana kusoma
if you're a person of the word.
kama wewe ni mtu wa neno. Mstari wa 6.
They were forbidding of the Holy Ghost to preach.
Wakakatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri.
Would you not? Normally you say, get behind me, Satan.
Utasema rudi nyuma yangu shetani.
They were stopped by the Holy Ghost to preach.
Roho Mtakatifu amewazuia wasihubiri.
Not to preach anything, no.
Sio wasihubiri chochote, wasihubiri neno.
Word. The Holy Ghost said, don't preach the word.
Roho Mtakatifu akasema usihubiri neno.
The Holy Ghost said, don't preach the word.
Ni Roho Mtakatifu. Yaani Roho Mtakatifu anasema usihubiri neno katika Asia.
Asia. You have said, every evil spirit.
Unaweza ukasema kila roho chafu, kwa sababu amekwambia usiende kuhubiri neno katika Asia.
Because he said, don't preach the word. In Asia. Remember, what was the Lord doing?
Angalia mambo Bwana anayofanya.
Building strong local churches.
Anajenga makanisa yaliyo imara,
Teaching them to flow with the Holy.
yaliyofundishwa kutembea katika roho.
Gift a pastor can give to his congregation. One of the greatest gifts
Baraka, zawadi kubwa ambayo Mungu atatoa, ambayo mchungaji atampa kanisa lake, ni kufundisha neno la Mungu kwa nguvu, kwa nguvu sana.
a pastor can give to his congregation, teach them the word of God. Strong. And when you teach them the word of God, teach them to flow with the Spirit.
Na wakati anafundisha neno la Mungu, fundisha mtembeo wa mambo ya roho.
Flow with the Spirit.
Fundisha mtembeo wa roho,
Especially in the work of the ministry.
hasa kwa ajili ya mambo ya huduma.
To know how to flow with the Holy Ghost.
Unatakiwa kujua namna ya kutembea katika roho.
They were forbidden of the Holy Ghost to preach the word in Asia.
Walikatazwa na Roho Mtakatifu wasihubiri neno Asia.
To Mysia again.
Akaenda Misia.
And when they go to Bithynia, then the Holy Ghost stopped them again.
Wakajaribu kwenda Bithinia. Na Roho Yesu hakuwapa ruhusa.
You know the way we would think?
Unajua namna ambayo tukifikiri sisi?
You would think that it means that there's one accident.
Utafikiri labda huko mbele kutakuwa na ajali.
God knows that there will be accident.
Hey, Mungu anajua kutakuwa na ajali huko mbele.
So he doesn't want them to face the accident.
Na Mungu hataki sisi tupatwe na ajali.
So that's why he said, don't go, don't go, don't go.
Ndio maana Mungu anasema msiende, msiende, msiende.
That's not what happened.
Hapana, sicho kilichotokea.
So they kept praying.
Na wakaendelea kuomba.
Then in verse 9, vision appeared to Paul.
Katika mstari wa 9 wakaona maono. Paulo akaona maono usiku.
Three different things. The Holy Ghost, the Holy Ghost, the Holy Ghost, the Holy Ghost.
Unaona mambo matatu ni roho, roho, roho.
And he saw a man of Macedonia
Na akamwona mtu kutoka Makedonia akisema vuka uje utusaidie.
In verse 10, they now assuredly put it together
Katika mstari wa 10. Kwa hiyo baada ya hapo yale maono
that God had called them to preach.
wakajua kwamba Mungu amewaita hakika kwenda kuhubiri.
You notice that it was about when and where.
Ilikuwa ni juu ya wapi na lini.
When and where.
Wapi na lini.
When and where.
Wapi na lini.
Doesn't necessarily mean that, oh, it was because if they don't go, if they go now, people will not receive them. No.
Sio kwa sababu wangeenda watu wangekataa, hapana.
No, I remember years ago, I got an invitation to speak in Southern Africa.
Nakumbuka miaka iliyopita nilipewa nafasi ya kwenda kuhubiri Afrika Kusini.
7 years ago, actually.
Miaka 7 iliyopita.
But one of the people who hailed me,
Watu walionishuhudia,
one of those who hailed me,
wale wanaoniheshimu,
celebrating that invitation,
na baadhi ya watu wanaofurahia huo mwaliko ni yule pale.
meeting, was there?
Alikuwa kwenye mkusanyiko,
He was there.
Ulikuwepo pale.
I said that story when he was there. They were all so very happy for me.
Nilisema hiyo story akiwa pale. Walifurahi alipoalikwa ili nikaende kuhubiri Afrika Kusini.
I was going to preach in such a place. So I went there, really.
Na kweli nikaenda.
And I preached in Zimbabwe and South Africa.
Nikahubiri Zimbabwe na Afrika Kusini.
God now asked me, who sent you here?
Bwana akaniambia, nani amekutuma huko?
It was strange.
Nilishangaa.
Because the way they gave me a particular passport to travel with, it was a very good trip.
Yaani alipewa passport fulani nzuri na
Asking, they were competing who I will preach for.
walikuwa wanapambania hata nani aanze, nimhubirie nani.
Good. Everything looked good.
Kila kitu kilikuwa vizuri kabisa.
But the Lord asked,
Lakini Bwana akaniambia,
did I ask you to come?
nilikwambia uende?
And I said, so he said, come back to Nigeria.
Nikamwambia, akaniambia rudi Nigeria.
I'll open these nations on my own.
Mimi nitakufungulia hii milango ya hii nchi peke yangu.
That's what he told me.
Ndicho Mungu alichoniambia.
I've been back there after that.
Na nikarudi baadaye.
For years later.
Lakini ni miaka baadaye.
Interestingly, my own friends were celebrating it.
Ajabu ni kwamba rafiki zangu walikuwa wanafurahia
That God has opened doors for me.
kwamba Mungu amefungua milango kwa ajili yangu.
That's how I knew.
Hapo ndipo nilipojua
Learn to know God's plan for your life, your own self.
ni vizuri kujua mpango wa Mungu kwenye maisha yako kwa ajili yako mwenyewe.
Clap for you. Human beings can clap.
Watu wanaweza wakawa wanakupigia makofi na haina maana Mungu amekutuma.
It is God who sent you. You see, the Holy Ghost stopped them.
Kwa Roho Mtakatifu akawazuia, sio kwa sababu ya ubaya.
It's not because of evil. Do you know when he now asked them to go to Macedonia?
Unajua sasa alipoambia waende Makedonia, unajua kilichotokea?
Do you know what now happened to them? They were jailed.
Walifungwa jela, walipelekwa gerezani.
So you'll have wondered, what was the point?
Ungeshangaa sasa nini maana yake hii?
They were jailed.
Walipelekwa gerezani,
And they were not just jailed.
sio tu walipelekwa gerezani,
They were jailed with other people.
walifungwa, walipelekwa gerezani na watu wengine.
That's where you now have the Paul and Silas prayed.
Hapo ndipo Paulo na Sila waliomba
And the prison doors were opened.
na milango ya gereza ikafunguka.
And then the jailer wanted to kill himself.
Na hata mkuu wa gereza alitaka kujiua, akamwambia usijiue, usijidhuru, usijidhuru, tuko hapa sote.
And he said, don't touch your life. Do yourself no harm. We are all here. What must I do to be saved?
Akasema nipasa nifanye nini nipate kuokoka?
He said, well, believe in Lord Jesus, you'll be saved, you and your house.
Akamwambia mwamini na Yesu na utaokoka wewe na nyumba yako.
That was the foundation of the church in Macedonia.
Hapo ndio mwanzo wa kanisa la Mungu Macedonia.
Which church did Paul now use as the example of a church that was generous?
Ni kanisa gani ambalo Paulo alitoa kama mfano wa kanisa lililokuwa zuri kwa utoaji? Walikuwa wakarimu.
In the middle of suffering and lack, they were giving.
Katika matatizo na kutokuwa nayo walikuwa wanatoa.
The same church.
Ni kanisa la Macedonia.
And how did the church start?
Na kanisa lilianzaje?
The founder was jailed.
Mwanzilishi alikuwa mtu alikuwa amewekwa gerezani.
It was a church given to suffering.
Ni kanisa ambalo lilikuwa linateswa.
We still use the example till now.
Mpaka leo tunatumia mfano wa kanisa hili.
So the way God works his plans is different from how we reason things.
Mungu anapofanya vitu vyake ni wakati mwingine tofauti na tunavyofikiri.
But what's the key thing?
Lakini kitu cha msingi hapa,
Learning to flow with the Holy Ghost.
kujifunza kutembea na Roho.
What is God doing?
Mungu anafanya nini?
He's building strong local churches
Anajenga makanisa yaliyo imara,
who are taught to flow with the Holy Ghost.
waliofundishwa kutembea katika Roho.
You must know to flow with the Holy Ghost.
Lazima ujue kutembea katika mambo ya Roho.
You must know to flow with the Holy Ghost.
Lazima ujue kuflow kwenye mambo ya Roho.
Because of time, I'll just get in on one thing and I'll close this session.
Ngoja nifanye jambo niseme lingine alafu nitafunga session hii.
When Jesus rose from the dead,
Yesu alipofufuka kutoka kwa wafu
in Luke's Gospel 24,
kwenye Luka 24,
he met two of his disciples.
alikutana na wanafunzi wake wawili.
We read that scripture earlier.
Tumesoma hiyo hapo mwanzo.
And he said, O fool, slow of heart to believe all that the prophets have spoken. Verse 25.
Akasema Mathayo 20, Luka 24:25.
Luke 24:25.
Luka 24:25.
Ought not Christ to have suffered these things
26, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya
and to enter into his glory?
na kuingia katika utukufu wake?
Beginning at Moses and all the prophets, he expounded to them in all the scriptures the things concerning himself.
Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe.
So he taught them the word.
Kwa aliwafundisha neno.
He did exegetical teaching for them.
Alifanya uchambuzi vizuri kabisa.
Then in verse 31,
Lakini mstari wa 31,
when he was going to break bread with them,
walipokuwa wanaenda kukaa mkate na wao,
their eyes, they didn't know it was Jesus initially.
hakujua Yesu ni nani hapo mwanzoni.
Then their eyes were opened.
Macho alipotoa mkate, macho yao yakafunguliwa.
Then he vanished out of their sight.
Akapotea, akatoweka mbele yao.
The next verse, verse 32.
Mstari unaofuata, mstari wa 32,
He said, did our hearts not burn within us
yeye mioyo yetu haikuwaka ndani yetu
as he opened the scriptures
hapo alipokuwa akifungua maandiko,
and talked with us along the way? And talked with us along the way. They said their hearts were burning.
akizungumza na sisi njiani, mioyo yao ilikuwa ikiwaka moto.
Now, that's revelation, right?
Huo ni ufunuo.
That's revelation.
Huo ni ufunuo.
Revelation knowledge.
Huo ni ufunuo.
So, number one, Jesus taught them well.
Namba 1, Yesu alifundisha vizuri sana.
Number two, they got revelation.
Namba 2, walipata ufunuo.
In verse 44,
Mstari wa 44,
he now met all the other disciples.
akikutana na wale wanafunzi wengine,
He said, these are the words I said to you while I was yet with you, that all things must be fulfilled, which were written in the law of Moses, in the prophets, and in the Psalms concerning me.
haya ndio maneno niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, lazima yote yatimizwe niliyoandikwa katika Torati ya Musa na manabii na Zaburi kuhusiana na mimi.
Look at 45.
Angalia mstari wa 45,
Then he opened their understanding,
akawafunulia akili zao
that they might understand the scriptures.
wapate kuelewa na maandiko.
So how many times have we seen open?
Ni mara ngapi tumeona neno kufunua?
How many times?
Ni mara ngapi?
How many times have we read open?
Ni mara ngapi tumesoma neno kufunua?
3 times. Verse 31.
Mstari wa 31 mara tatu, mstari wa 31, macho yao yalifumbuliwa.
Their eyes were opened, right? Verse 32.
32 akafunulia maandiko.
He opened to them the scriptures. Huh?
Yes, akafunulia maandiko.
Verse 45. He opened the scriptures.
45,
Did our hearts not burn when he opened the scriptures? 32, right?
32, mioyo yetu iliwaka alipofunulia maandiko.
Huh? 32? 45.
45,
Then he opened their understanding, that they might understand the scriptures.
akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko.
So it is deliberate to see that there was revelation.
Kwa ilikuwa ni makusudi kabisa kuona kwamba kuna ufunuo.
That word open is for revelation.
Ile kufungua ni kwa ajili ya ufunuo.
If you go to the book of Acts,
Ni kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume,
because Luke wrote the book of Acts.
kwa sababu Luka ndio ameandika Matendo ya Mitume, ametumia lile neno kufunua mara kadhaa.
He used that word open a number of times. Acts 7:56.
Matendo 7:56, mbingu zilifunguka.
The heavens were opened. The heavens were opened.
Mbingu zilifunguka.
And he said he saw the Son of Man.
Akasema amemwona
That's revelation, right?
mwanadamu. Huo ni ufunuo.
Acts 16
Matendo 16
and 14.
mstari wa 14.
Acts 16:14.
16:14.
The woman whose heart was opened by the Lord.
Mwanamke ambaye moyo wake ulifunguliwa na Bwana.
Acts 17:3.
17:3,
Paul was opening the scriptures, alleging that Jesus is Christ.
Paulo alikuwa akiyafunua maandiko na kusema kwamba Yesu ni Kristo.
It's the same Greek word in all those instances
Ni neno moja la Kigiriki kwenye maeneo haya yote ambayo maana yake ni ufunuo.
for revelation. Acts 26:18.
Matendo 26:18,
Paul, referring to his own ministry, he says to open their eyes so they will turn from the power of Satan unto God.
Paulo akizungumza juu ya huduma yake akasema kufungua macho yao waziache nguvu za giza na kumwelekea Mungu.
Revelation.
Ni ufunuo na wenyewe.
So that means that when Jesus taught those people,
Kwa ina maana Yesu alipokuwa anawafundisha watu hawa walipokea ufunuo.
they received revelation. Say with me, revelation.
Sema ufunuo.
Say revelation.
Sema ufunuo.
Say revelation.
Sema ufunuo.
So they got revelation.
Sema walipokea ufunuo.
Paul will pray also.
Paulo akiomba Waefeso 1:17,
Ephesians 1:17 says, the eyes of your understanding being enlightened,
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru
that you may know what is the hope of his calling.
ili mjue tumaini la wito wenu.
Ephesians 1, 17 and 18.
Waefeso 1:17 na 18,
Know what is the hope of his calling, and what is the riches of the glory of his inheritance in the saints,
kujua tumaini la utukufu wenu na utajiri wa utukufu wake katika watakatifu
and what is the exceeding greatness of his power
na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio, kwa kadri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu,
towards all who believe, according to the working of his mighty power, which he wrought in Christ, when he raised him from the dead and set him at his own right hand, set him at his own right hand in the heavenly places, far above all principalities and power and might and every name that is named, not only in this world, but in that which is to come.
akamweka mkono wa kuume katika ulimwengu wa roho, juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani na kila jina litajalo, wala si katika ulimwenguni humu tu, bali katika ule ujao pia.
That put all things under his feet, gave it to the head over all to his church, his body, the fullness of him that filleth all in all.
Akavitua vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote, kanisa ambalo ndilo mwili wako, ukamilifu wake katika vyote, katika vyote.
So Paul has prayed. He's praying for the church that their eyes be opened
Kwa Paulo anaombea kanisa, macho ya mioyo yao yatiwe nuru, yafunuliwe, ili waone kile ambacho Mungu amefanya katika Kristo.
to see what God has done in Christ. In Luke 24, Jesus opened their eyes to see what is in the word.
Katika Luka 24 Yesu alifunua macho yao ili waone kilicho kwenye neno.
But now wait, pay attention.
Lakini sikiliza, hebu sikiliza kwa makini.
Go back to that Luke 24, and we can start closing from here.
Nenda kwenye Luka 24. Alafu tunafunga kutoka hapo.
Now in verse 45, he said he opened the understanding
Mstari wa 45. Ndipo akawafunulia akili zao
that they might understand the scriptures.
wapate kuelewa maandiko.
Thus it is written, thus it before Christ to suffer and rise from the dead the third day.
Ya kwamba akamwambia kwamba ndivyo Kristo alivyo akateswa akafufuka siku ya tatu.
47. 47, repentance and remission of sins
47. Toba na ondoleo la dhambi zitahubiriwa kwa jina lake
should be preached in his name among all nations, beginning at Jerusalem.
katika mataifa yote kuanzia Yerusalemu.
So number one, he revealed the word to them.
Kitu cha kwanza, anua neno kwao.
Number two, he gave them a mandate
Namba mbili, akawapa na kusudi na kazi ya kufanya, utume, agizo.
to preach. 48. He says, you are witnesses of these things.
47, kuhubiri. Akasema ninyi mashahidi wa mambo haya.
Let me explain that to you.
Ngoja nielezee.
That means he's saying to them,
Hii ni maana akasema
you saw me rise from the dead.
umeniona nikifufuka katika wafu, umekula pamoja na mimi, kwa nyie ni mashahidi.
You ate with me. So you are witnesses. That should be sufficient.
Hiyo ingetosha.
If you just have to say, I was there.
Ingetosha kama ningesema nilikuwepo pale.
Maybe you even took pictures.
Inawezekana ulipiga na picha mbili, umepiga na selfie na Yesu, ukasema Yesu, Yesu tabasamu, unakuona kuwa na picha zake kabisa.
You took a selfie with Jesus. Jesus, smile, smile. So you have his pictures. Maybe the spoon he ate with, you kept it.
Na inawezekana umebeba kijiko alicholia chakula na kuonyesha ulimwengu, mimi nilikuwa na Yesu.
I will show the world I was with Jesus. You are witnesses of these things.
Umeona, umeshuhudia mambo haya.
But look at 49.
Lakini angalia 49.
Look at 49.
Angalia 49.
You know, they had seen Jesus raised from the dead.
Unajua wamemwona Yesu akiwa kutoka kwa wafu.
Right?
Si kweli?
Are you here?
Tuko hapa.
They had seen Jesus raised from the dead.
Wamemwona Yesu akifufuka kutoka wafu.
But there's something else they had to see.
Lakini kuna kitu kingine tunatakiwa tukione.
Look at 49.
Angalia 49.
Behold.
Tazama.
Behold.
Na tazama.
Behold me see.
Tazama hapa maana yake angalia kwa makini.
I send the promise of my Father upon you.
Nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu.
But tarry in the city of Jerusalem
Lakini kaeni humu mjini Yerusalemu
till you be endued with power from on high.
hata mvikwe uwezo utokao juu.
He had taught them the word.
Ameshawafundisha neno, ameshawafundisha maandiko.
He had taught them the scriptures. But it's now time to know how to flow with the Spirit.
Lakini sasa ni muda wa kujua namna ya kutembea katika mambo ya Roho.
He said, you shall be endued with power
Kwa kuna kukaliwa na nguvu, kuvikwa uwezo utokao juu.
from on high. Verse 49 again.
Mstari 49 tena.
He said, behold, I send the promise of my Father upon you.
Alisema tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba.
He said, you shall be endued
Mtavikwa
with power from on high.
uwezo utokao juu.
The word endued means you are going to carry it.
Neno pale kuvikwa maana yake unaibeba.
Now, there are two instructions there.
Kuna maagizo mawili pale.
Number one, look.
Namba moja, cha kwanza utaona,
Now, when I say look, what do you do? Everybody look.
tazama. Kila mtu tazama hapa.
Everybody look. Look up.
Hem, tazama.
Who is doing the looking?
Nani anatazama? Nani anafanya kutazama? Kitendo cha kutazama.
Who is taking the action? So look.
Hem, tazama.
So Jesus is saying, do something.
Yesu anasema fanya jambo hapa.
Look, I send the promise of my Father upon you.
Tazama. Nawaletea juu yenu ahadi ya Baba.
Then when you have seen it, what do you do?
Lakini ukishaona unafanya nini?
You shall be endued.
Utavikwa.
The word endued means to wear it like a garment.
Kuvikwa ni kuweka nguo juu kama unavyovaa nguo kawaida.
The way you wear a coat or a jacket.
Namna unavyovaa koti au jaketi.
I remember years ago, I went to preach somewhere, very cold place.
Nakumbuka miaka michache iliyopita nilienda kuhubiri mahali pa baridi sana.
But I was not told it was cold.
Lakini sikuambiwa ni baridi.
I was unaware.
Nilikuwa sijui.
But as a younger preacher,
Kama mhubiri kijana ukivaa suti, kuna wakati mwingine wakati wa ibada utavua suti.
when you wear suits, at some point in the service, you will remove the suit. It's just part of your, there's no reason, just remove the suit.
Yaani utavua tu koti.
It's just part of the man of Godism.
Ni sehemu ya wahubiri vijana.
So I'll remove the suit.
Anavua hiyo koti.
So I was used to removing the suit.
Kwa mimi na tabia ya kuvua koti.
But unknown to me, it was a very cold place.
Lakini mimi sikujua ya kwamba pale ni baridi.
That's how I removed the suit.
Hapo ndipo nilipokuwa, lakini nimevua koti nikampa mtu mwingine.
And I gave it to someone. I started shaking.
Nikaanza kutetemeka,
They thought it was the Holy Ghost.
wakafikiri ni Roho Mtakatifu.
They didn't know it's the weather.
Hawakujua ni baridi.
And the service was still long.
Na ibada ilikuwa ndefu bado.
I had at least an hour to preach.
Na angalau lisali moja la kufundisha bado.
How would I be shaking? How would I be shaking for 1 hour?
Sasa mimi nitatemekaje sali moja?
So I thought about what to do.
Nikasema mimi nitafanya nini sasa hapa?
I said, men and brethren, look at Luke 24:49.
Sema ndugu zetu, angalieni Luka 24:49.
He said, you shall be endued with power.
Akasema mvikwe uwezo, mtavikwa uwezo.
That word endued, it means to wear something.
Ile neno kuvikwa maana yake ni kuvaa.
I said, give me my suit again. Let me.
Nipe koti langu hapo kidogo. Nivae.
I wore my suit and it remained there.
Nilivaa koti langu na sikuvua tena.
Don't forget this story.
Usisahau story hii.
To wear your suit.
Kuvaa koti.
So wear it.
Kuvaa.
In Acts of the Apostles, chapter 1, again he told them in verse 4, wait for the promise of my Father,
Katika Matendo ya Mitume 1 akasema tena kwenye mstari wa 4, ngoja ahadi ya Baba ambayo nimeshawaambia.
which you've heard of me. John truly baptized with water.
Yohana kweli alibatiza kwa maji.
Verse 5, not many days hence, you shall be baptized with the Holy Ghost.
Lakini mstari wa 5. Lakini siku chache mtabatizwa kwa Roho Mtakatifu.
In verse 8, he said, you shall receive power.
Mstari wa 8 anasema lakini mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu Yerusalemu, Yudea, Samaria na miisho ya nchi.
After which the Holy Ghost is come upon you, you shall be witnesses unto me in Jerusalem, Judea, Samaria, unto the uttermost part of the earth. You notice that he gave them instructions
Unagundua kwamba aliwapa maagizo kusubiri, kutazama, kuvaa, kupokea.
to wait, to look, to wear, to receive. Hallelujah.
Haleluya.
So he gave them instructions.
Aliwapa maagizo.
Despite the fact that he had taught them the word,
Na tumeshaona kwamba amefundisha neno.
he's now teaching them how to flow with the Holy Ghost.
Sasa pia anawafundisha kutembea katika mambo ya Roho.
What is God doing now?
Mungu anafanya nini sasa?
He is building strong local churches
Anajenga makanisa yaliyoimarishwa.
who are taught
Makanisa waliofundishwa mtembeo wa mambo ya Roho, mtembeo wa Roho Mtakatifu.
to flow with the Holy Ghost. To flow with the Holy Ghost. And this is what our churches are becoming everywhere.
Na hivi ndio makanisa yetu yanakuwa kila mahali.
The word and flowing with the Holy Ghost.
Neno na mtembeo wa Roho Mtakatifu.
The word and flowing with the Holy Ghost.
Neno na mtembeo wa Roho Mtakatifu.
So in these services, I'll close here.
Katika ibada hizi, namalizia hapa.
A good minister closes 10 times.
Mhudumu mzuri anamaliza mara 10.
So I've done it twice already.
Kwa hiyo nimeshamaliza mara 2 hapa.
Strong local churches
Makanisa yaliyo imara, wanaojua
who know to flow with the Holy Ghost.
kutembea kwenye mambo ya Roho.
Our churches are learning to flow with the Holy Ghost.
Makanisa yetu yanajifunza kujifunza kutembea mambo ya Roho, kufundishwa neno na kutembea na kutumia mtembeo wa Roho.
We're taught the word and to flow with the Holy Ghost. Flowing with the Holy Ghost is not one single thing.
Kutembea katika mambo ya Roho sio kitu kimoja, ni mambo mengi pamoja.
There are diversities to the things of the Spirit.
Mambo ya Roho.
There are people here today.
Kuna watu leo wako hapa, umeacha kunena kwa lugha na umeishia pale, lakini kuna mambo mengi zaidi.
You stopped at speaking in tongues, and that's all. But there's much more. There is much more.
Kuna mambo mengi zaidi.
Some, you have stopped at prophesying,
Umeishia kwenye kutabiri, lakini kuna zaidi.
but there's much more. Some, you have stopped at rejoicing in the Spirit, but there's much more.
Wengine wameishia tu kwenye kufurahi katika Roho, lakini kuna mengi zaidi.
Some, you have stopped at praying in the Holy Ghost, but there's much more.
Lakini umeishia kwenye kuomba katika Roho, lakini kuna mambo zaidi.
And this is the time for the much more.
Lakini huu ndio wakati wa mambo mengi zaidi ya Roho.
In these services, there are much more.
Katika ibada hizi kuna mengi zaidi.
In this camp meeting, there are much more.
Katika kambi hii kutakuwa na mengi zaidi.
In these meetings, there are much more.
Katika kusanyiko hili kutakuwa na mengi zaidi.
For our churches, for our ministries, for all of us together, there is a much more.
Kwa ajili ya makanisa yetu, kwa ajili ya huduma zetu, kwa ajili ya sisi zote, kuna mengi zaidi.
Thank God we've embraced revelation knowledge.
Asante kwa sababu tumepokea ufunuo wa neno.
The word taught in precision and accuracy.
Neno linafundishwa vizuri kabisa.
Now we're embracing the moving of the Spirit.
Lakini sasa tunapokea mtembeo wa Roho Mtakatifu.
And because of this, a greater harvest lies before us.
Na kwa sababu ya hii kutakuwa na uzao, kutakuwa na mavuno mengi zaidi.
A greater harvest lies before us.
Mavuno mengi zaidi.
God wants us to build strong churches that are charismatic in nature, charismatic in outlook.
Mungu anataka sisi tujenge makanisa yaliyo imara ambayo ni ya mambo ya roho, makanisa ambayo ni mambo ya roho kwenye kufikia watu.
That is, we embrace all the Spirit of God is doing.
Tuchukue yote ambayo Roho wa Mungu anafanya.
Some things will require explanation later,
Kuna mambo yatahitaji maelezo baadaye, lakini tuyaone kwanza.
but we'll see them first. So welcome
Kwa hiyo tuyapokee.
to a season of extraordinary things.
Karibu katika majira ya mambo ya roho, ya mambo ya miujiza.
Welcome to a season
Karibu katika nyakati
of extraordinary things.
ya mambo makuu ya roho.
In our evangelism, we are open to the moving of the Spirit.
Katika uinjilisti wetu tunafunguka kwa ajili ya mtembeo wa roho.
In the way we lead worship, we are open to the moving of the Spirit.
Tunapoongoza ibada tunapokea mambo ya roho.
In the way we pray, we are open to the moving of the Spirit.
Namna tunavyoomba tunapokea mambo ya roho.
In the way we minister to the sick, we are open to the moving of the Spirit.
Tunapowahudumia wagonjwa tunaruhusu roho atembee.
In the way we plant our churches, we are open to the moving of the Spirit.
Namna tunapopanda makanisa yetu tunafungua mambo ya roho yatembee.
We are open to demonstrations of the Spirit.
Tunaruhusu madhihirisho ya roho.
We are open to demonstrations of the Spirit.
Tunaruhusu madhihirisho ya roho.
And in this conference,
Na katika mkutano huu,
take off anything that holds you back.
ondoa kila kinachokuzuia.
Remove all the brakes.
Ondoa kila vizuizi.
Remove all the brakes.
Ondoa kila kizuizi.
Remove all the brakes.
Ondoa kila kizuizi, vikwazo, na ujiachilie katika roho wa Mungu.
And yield to the Spirit of God. Visions will appear to many.
Maono yatatokea kwa wengi.
Many will fall into a trance.
Watu wengine wataanguka katika njozi, watakuwa katika njozi.
Different things will happen.
Mambo mbalimbali yatatokea.
Different physical demonstrations of the Holy Ghost
Mambo yanayoshikika ya roho yatatokea kwa ajili ya maisha yetu na huduma zetu.
for our lives and ministry. In the afternoon, I'll explain a bit more.
Lakini jioni nitaelezea kidogo.
Listen, there are some things, when they happen to you, supernaturally,
Sikiliza. Kuna baadhi ya mambo ambayo yakikutokea ni maajabu. Ni maajabu.
not a teaching meeting.
Sio mafundisho.
I'll say something.
Nitasema kitu hapa.
Sometimes, what it will take a teaching meeting, what would it take a teaching meeting to do for 6 months, the move of the Holy Ghost will do it in 10 seconds.
Wakati mwingine tuna kitu ambacho kingehitaji kusanyiko la mafundisho ifanyike kwa miezi 6. Mtembeo wa roho itafanya katika sekunde 10.
I remember someone, his family, been struggling to get this person to serve God.
Nakumbuka kuna mtu familia yake walikuwa na changamoto ya kumsaidia mtu kumtumikia Mungu.
Then came for one of our meetings, the Fortress Camp meeting.
Wakakuja kwenye mkutano wetu mmoja.
I mean, this was someone who was just very recalcitrant, very, very stubborn and all that.
Alikuwa ni mtu mmoja mkorofi mkorofi,
I'd gotten to the university and all that.
alienda chuo na nini.
The person came for that camp meeting, and it was just a move of the Spirit.
Lakini huyo mtu akaja kwenye mkusanyiko. Na ilikuwa ni kwenye mtembeo wa roho tu.
And the person fell under the power
Na huyo mtu akaanguka kwa nguvu za Mungu.
and then said this to the parents: God has called me to preach the gospel.
Na akawaambia wazazi wake, Mungu ameniita kumtumikia.
It wasn't any follow-up. It wasn't somebody I know said, God has called me.
Hakukuwa na mtu amemfuatilia, ni mtu namfahamu.
How did that happen?
Hii imetokeaje?
Less than 10 seconds.
Ndani ya sekunde, chini ya sekunde 10.
Hands were just laid on the person. That's all. Hands were laid on the person.
Ni mikono tu aliekewa mikono.
Same as Saul of Tarsus.
Kama Sauli wa Tarso.
He was going like this to go and persecute Christians.
Alikuwa anaenda hivi ili kwenda kutesa Wakristo.
When the Holy Ghost fell on him, he went back like this.
Roho Mtakatifu alipokuja juu yake akarudi namna hii.
All his desires,
Mahitaji, matakwa yake yote, matamanio yake na mipango yake yote
all his plans changed in less than 10 seconds.
ikabadilika ndani ya sekunde 10.
We embrace the move of the Holy Ghost.
Tunachukua huo mtembeo wa Roho.
Let's pray in tongues.
Hem, tunene kwa lugha, tuombe katika Roho.
Pray in tongues.
Omba katika Roho. Omba kwa lugha.
In these services,
Katika ibada hizi
I'm open to the moving of the Spirit.
ninaruhusu mtembeo wa Roho Mtakatifu.
Pray in tongues.
Omba, omba.
Pray in tongues.
Omba katika Roho.
Pray in tongues.
Omba kwa lugha.
Pray in tongues.